Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani imesema inawezekanaje Mungu awe na mwana hali hana mke? Lakini Biblia inasema anaweza, inawezekana. Kwa nini? Soma andiko hiyo.
Inasema, Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ndio
tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi
wewe Mungu umeumba dunia na nchi kwa uwezo wako,
kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa.
ndio.
Hapana neno lililo gumu usiloliweza.
Hakuna neno gumu ambalo Mungu hafanyi nini?
Haliwezi,
Lakini Waislamu wanasema Mungu kuwa na mwana bila mke ni neno ngumu.
lazima apewe mke.
Wanasema haiwezekani awe na mwana kwa sababu hana mke. Wanasema hilo ni jambo gumu kwa Mungu. Lakini Biblia inasema hakuna neno gumu ambalo Mungu hawezi. Kwa hivyo Mungu anaweza akawa na mwana hata kama hana mke, kwa sababu hakuna neno gumu asiloliweza. Hilo ni jambo ambalo Waislamu hawajui, labda wajue leo wanaotaka kujua, maana si wote ambao wamejaliwa hiyo. Kuna wale ambao wamejaliwa kama huyu ambaye yako hapa anaitwa Rashidi Ekai. Rashidi Ekai ni neema ya Mungu tu, kwa sababu amekuwa mwalimu wa kutegemewa na Waislamu. Amekuwa mwalimu ambaye anategemewa na Waislamu ili awasilimishe Wakristo kuwapeleka msikitini, lakini sasa hivi ataanza kuwatoa msikitini kuwaleta kanisani, kwa sababu neema ya Mungu ilineemeshwa juu yake. Alijaliwa, si wote wamejaliwa kujua. Hata walimu wengi wa Kiislamu wameng'ang'ana na vitabu kama vile punda, lakini vitabu zenyewe haziwasaidii. Wameenda miaka nenda miaka rudi, hawakubali ukweli ulio ndani ya vitabu. Biblia wanabeba hawaelewi. Lakini Ekai amewasilimisha watu 37,000 akawapeleka msikitini. Lakini sasa tutaanza harakati ya kuwarudisha wale aliyopeleka msikitini. Kwa sababu gani? Yeye ameelewa, yeye ameelewa na akajiunga nasi. Lakini ukiwauliza Waislamu wengine wanasema Ekai amenunuliwa na pesa, amenunuliwa na pesa. Sasa sijui ni pesa ngapi ambao zinaweza zikanunua imani ya mtu. Nafikiri kama Ekai angekuwa ananunuliwa pesa, anahitajika kuwa ana gari lake anaendesha, maana ndio uache imani kwa sababu ya kununuliwa pesa. Sijui ni kiasi cha pesa ngapi ambacho kinatosha kuuza imani yako, lakini mimi najua ni porojo na kuumia, maana wameumia sana wanapomkosa mtu kama huyu msikitini. Mimi najua ni kuumia kukubwa, lakini tunawaambia pole, na bado kuna wengine watakaorudi na sijui mtafanyaje. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ama sisi ni wana wa Mungu, Waislamu wanategemea Mungu awe na mke ndiyo atuzae.
Kabisa.
Waislamu wanategemea Mungu awe na mke ndiyo azae Yesu. Wengine wanasema, Wakristo wanaposema Yesu ni mwana wa Mungu, wanasema Mariamu ni mke wa Mungu. Yaani Mungu alilala na Mariamu alafu mtoto akazaliwa, kwa hivyo mke wa Mungu ni Mariamu. Hiyo ni msiba na kutokujua maandiko, na badala ya kuelewa maandiko wanalewa. Wakiingia kwenye maandiko badala waelewe wanalewa. Sasa kwa sababu wamekataa ukweli huu, ndio tukaona ni vizuri tuweke mjadala kama huu. Na mjadala kama huu, wacha niwaambie, unafurahisha Mungu sana. Mungu anafurahia mjadala kama huu sana sana, kwa sababu mjadala kama huu unawafungua watu macho. Hata mimi isipokuwa ni mjadala kama huu, unafikiria ningekuwa mhubiri leo? Unafikiria ningekuwa kanisani? Mimi ningekuwa zangu huko, mimi nauza mtumba huko.
Lakini niliposikiliza na nikaona vitu vina make sense, ndio nikaona ni vizuri niweze kutumika, maana kule nilikozaliwa nilipataka ni doboro kanisani, muziki wanasema doboro ya Yesu, wanakatika. Yani tulikuwa tunaenda kanisani kukatika tu. Mimi ikafika mahali nikachoka na hiyo kukatika, nikasema afadhali nikalinde wanyama msituni kuliko kila siku Jumapili kuendaga kukatika kanisani na kuambiwa vitu ambavyo naona hata haziingii kwa akili yangu. Kwa hivyo nikaamua tu niachane na Ukristo, nibaki tu mpagani mwenye hana dini yoyote. Lakini kupitia kwenye mijadala hii ilinirudisha kwa Mungu na ikanirudisha kwa njia ambayo siwezi nikarudi nyuma, maana nilihakikishiwa kile ambacho nakiamini na nikakielewa. Na sasa hivi utakaponiuliza ninaamini nini, nitakuelezea. Lakini nilipokuwa katika ile dini ya mama na baba, mimi sikuelewa. Hata Biblia nilikuwa nasoma kama gazeti, kama storybook, sikuwahi kuelewa inasema nini. Lakini kwa sasa hivi naweza nikafundisha jambo. Kwa hivyo watu wengi wamekosa kuelewa hii ama kuelewa ukweli huu kwa sababu wamezaliwa katika mahali ambapo hata hapajasaidia wao. Umezaliwa katika dhehebu ambao halijakusaidia wewe. Sasa kama wewe hujasaidika, utasaidia mwingine kweli? Ndio naona watu wengi wamekaa kimya katika mambo ya imani. Mtu ukimuuliza hataki. Wamemalizia kusema hakuna haja ya kujadiliana. Wachungaji wengi wanasema hii ni mabishano hii. Kwa nini mnabishania neno la Mungu? Nani alikwambia halibishaniwi? Nani alisemaga hakuna kubishana kwa neno la Mungu? Nani alisema? Hakuna andiko kama hilo ndani ya Biblia. Kubishana ama kushindana, Biblia inaruhusu, na Wakristo wanafaa kushindania imani, wanahitajika kushindania imani. Huyu ako na swali,
Ako na swali mwalimu wangu.
mupe maiki. Habari yako,
Nzuri sana.
unaitwa nani?
James.
Ati unaitwaje?
James.
Tumia microphone vizuri. Unaitwaje?
James.
Ati nani?
James.
James.
Eh.
James, mimi pia naitwa Dasha. Uko na swali ya kuuliza? Wewe ni wa dini gani? Wewe ni Mkristo? Peleka microphone moja kule kama hiyo ifanye.
1 2 1 2.
Inafanya vizuri. Wewe ni wa dini gani?
Mimi sijachagua.
Hujachagua dini.
Eh.
Swali lako ni gani?
Swali langu ni eti wakati tembea kwa hiyo
Hey. Wacha upewe microphone nyingine kama hiyo inakatakata.
Haya, hiyo mic imekukataa tu, lakini ni nzuri. Sawa.
1 2
Haya.
1 2.
Ati unasemaje?
nasema aje, nimetembea kwa makanisa mingi, lakini katika hali ya kutembea kwa makanisa mingi na kuelewa venye wanachambua Biblia ni kuwa eti Biblia iliandikwa.
Hey. Aha. Hey. Hey. Ndio.
Baada ya Biblia kuandikwa, kuna venye ulizaliwa na ukapewa masomo, ukapewa kuota, ambapo three quarter utajitafutia.
Hey. Hey.
Hiyo three quarter ya kujitafutia, ukienda kanisani wanakuambia tuko na katiba yetu, ndio Biblia inayotuongoza, na lazima ufuate katiba Biblia venye inasema.
Hey.
Sasa yangu ni je, Biblia wakasema hakuna neno hata moja unafaa kuongeza ama kutoatoa.
Ndio.
Sasa yangu mimi nauliza, kama unaambiwa kuna setani, imekuwa aje setani hakujitokeza kama venye Mungu alijitokeza, kama venye Yesu alijitokeza na tukaweza kumjua?
Shetani.
Yeah.
Si shetani amejitokeza hata yeye. Hebu mbe usikie huyo. Hebu nipe ina moja Mathayo. Hata shetani amejitokeza na anaendelea kufanya vitu zake. Hata Yesu alijitokeza, lakini saa hii vile tunavyoongea hatumuoni Yesu kwa macho, lakini yuko. Hata shetani hata kama hatumuoni kwa macho yuko, anaendelea kuwadanganya watu.
Kwa hivyo uongo shetani ndiye anapeleka, ukweli Yesu naye anapeleka ukweli. Soma andiko hiyo.
Inasema
Hey.
Mathayo 1:1 inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndio. Aha. Ajaribiwe na nani?
Ibilisi
Mpe. Si unaona hapo Ibilisi anatokea kumjaribu Yesu.
Umetokea kumjaribu Yesu
Kwa hivyo yuko alitokea tu na mpaka wa leo yuko bado.
mpaka leo wako.
Anadanganya watu.
Kwa nini inasemekana watu wengi wenye kwa shetani wanafaa wakuje saidi hii ingine kwa Mungu, na mimi hakuna siku hata moja naweza sema niko kwa shetani ama niko kwa Mungu?
Kwanza wewe uko kwa shetani, maana hata huna dini.
Hapana, shetani hawezi kuwa na nafasi yake kwa kuwa eti niko katikati ya wao wawili, sijachagua hata moja.
Mpe usikie. Mpe, hakunaga katikati. Ni ile ukue kwa shetani ama Mungu, uwe kwa ukweli ama kwa Mungu. Hakunaga katikati. 8:44 Yohana.
Yeye ako katikati.
Hey.
8:40 Yohana
Ama waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:10
3:10 inasema hivi,
inasemaje?
katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri,
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri.
na watoto wa Ibilisi nao.
Mpe maiki. Hapo kuna watoto mara ngapi?
Wawili.
Wa Mungu na wa shetani.
Yeah.
Mungu ndiye akuwe mtoto wa Mungu. Anafanyaje?
Unayafuata yale mazuri.
Hebu mpe usikie. Nisaidie Yohana 1:12.
Yohana 1:12.
Hey. Inasemaje? 1:12 Yohana.
Basi wote waliompokea
Basi wote waliompokea Yesu
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mpe maiki. Kumbe ukimpokea Yesu ndio unafanyika nani?
Tumpokee Yesu unakuwa mtoto wa Mungu.
Wewe umempokea.
Jampokea kwa kuwa eti wanasema kumpokea Yesu hufai kufanya dhambi yoyote ile, kwa kuwa Yesu ni kama maziwa, hufai kuweka kitu ingine yoyote pale. Na ukijipata ukiwa Mkristo unakuta kuna mambo ingine lazima ikuandame kwa kuwa ulizaliwa kwa dhambi. Sasa ni je, tutaweza kuepuka ambapo tuko kwa mabaya wakati wowote ile?
Dhambi ni uchaguzi wako. Ukitaka kufanya utafanya, ukitaka kuacha utaacha. Ama kuna mtu anakulazimisha ufanye?
Sio kulazimishwa, lakini ingine zinakupata bila kulazimishwa, juu kuna mwenye makosa ambapo wewe unajiona uko sawa.
Hebu mpe huyo. Hebu nipe Mwanzo 4:6. Dhambi unahitajika uishinde, si kushinde wewe. Dhambi iko mbele yako, lakini unahitajika uishinde, sio ikushinde wewe.
Inasema kitabu cha Mwanzo 4:6 inasema hivi, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unasema?
Inasemaje? 4:6. Bwana akamwambia Kaini,
Inasema hivi, kwa nini una ghadhabu?
kwa nini wewe una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako
Na kwa nini uso wako unakujamana?
umekunjana? Ndio. Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema
utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko na inakuotea mlangoni,
utapata kibali. Dhambi iko inakuotea mlangoni, na hiyo dhambi inakutamani, lakini wewe inafaa uishinde.
nayo inakutamani wewe, lakini yapasa ushinde.
Mpe maiki. Kumbe dhambi inakuotea mlangoni, lakini unafaa ufanyeje?
Uisinde.
Uishinde. Hiyo ndio kitu ambayo unahitajika. Ukimpokea Yesu anakupa uwezo wa kuishinda. Sasa wewe unafaa umpokee Yesu kushinda dhambi, utashinda kwa sababu atakusaidia. Zima moja isipige kelele, eh?
Tunasema aje?
Ndio.
Ukishampokea Yesu, umempokea Yesu kwa roho juu sio kitu yenye unaona.
Kwa imani.
Kwa imani.
Ndio.
Kama ako kwa imani na shetani ako kwa imani bado.
Si ndio?
Kama wote wawili wako kwa imani, kitu yenye unanielezea ni kitu ya kuamini. Na hiyo kitu ya kuamini unakuta venye wewe unaweza amini naweza kuwa different na venye mimi naweza amini. Juu unaweza niambia kuna Mungu na mimi niseme hayuko, juu imani yangu Siwezi sema ni ukweli Mungu wako ama hayuko, juu sio kitu ya kuona na macho, ni kitu ya kuamini.
Haya, mpe huyo. 24:1 Zaburi.
Zaburi
24:1.
24:1, kitabu cha Biblia inasema hivi katika Zaburi 24:1 inasema nchi na vyote,
Inasemaje? Inasemaje? 24:1.
24:1, nchi na vyote vijavyo ni mali ya Bwana.
Hebu teremka chini hapo mbili.
Maana umeweka msingi.
Ama 23:1. Kuna kitu natafuta hapo. Mpumbavu asema moyoni hakuna Mungu.
14.
14:1.
14. Mpumbavu amesema moyoni mwake
Mpumbavu anasema moyoni mwake, mpe maiki.
hakuna Mungu.
Kumbe yule ambaye anasema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu ni nani?
Wakisema mwenye anasema hakuna Mungu ni mkubavu, nikaa venye naweza kujibiza mwenye anasema kuna Mungu ni mkubavu, juu ni vitu mbili zenye hazionekani.
Hapo nimetoa andiko. Mtu ambaye anasema hakuna Mungu nani?
Mwenye anasema hakuna Mungu anasema ni mkubavu.
Wewe uko na andiko, mtu anasema kuna Mungu ni mpumbavu.
Haya, yangu haikuwekwa kuandikwa kwa kuwa alisema katiba yao haijakubalisha kuongeza ama kutoatoa. Ndio maana nimesimama na hiyo katikati yangu, juu kitabu yangu sijaandika.
Kwa hivyo wewe una kitabu.
Sina kitabu, labda niandike.
Haya basi, ukiandika ukuje. Kama hujaandika bado hatusijui tutaongelea nini.
Ndugu yangu ana kitabu. Hasa ataamini nini?
Aende aandike kwanza. Si amesema anaandika. Aende uandike alafu kuje nayo sasa tusome.
Tujadili hicho kitabu ameandika.
Ameandika.
Ndio.
Haya.
Hiyo kitabu yenye unasema niandike, kuna kitu moja naweza taka kuuliza.
Uliza.
Juu yangu sijaandika, nikisaiandika unajua kutakuwa ni kama bisano mbili. Nikisema hako na wewe unasema hayuko, ukisema shetani yako na mimi nasema hayuko.
Unajua kile kitafanya, hebu mpe usikie. Wewe kenye kitafanya ushindwe. Hebu nipe 18:28 Matendo ya Mitume. Wewe unashindwa maana ni maneno ya mdomo unaongea. Huna andiko lolote. Unaona?
Ngoja. Sikia tiba. 18:28.
28.
18:28. Inasema kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha
Maliza. Akionyesha kwa maneno ya maandiko
kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
Yesu mpe. Unaona huyo mtu alishindwa kwa nini? Alishinda kwa sababu anaonyesha kwa maneno ya maandiko. Huyo ndiye ana shida. Wewe kwa sababu hauna maandiko unashindwa. Unasema hakuna Mungu, andiko una. Ni akili zako tu.
Haya, naye mwenye alisema Mungu wako alitumia akili ndio aweze kukubaliana na wengine na wakaiandika na wanakaona inafaa.
Hakutumia akili. Mpe ni kuonyesha alitumia nini.
Alitumia Roho Mtakatifu.
Na mbona ulikuwa umesema akili?
Sasa hiyo Roho Mtakatifu mwenye alitumia, huyu mwingine naye mwenye nimetumia ni Roho mwenye amenielekeza akaniambia hakuna Mungu na hakuna shetani.
Haya, mpe ni kuonyesha huyo roho amekuonyesha. 6:13 Ufunuo wa Yohani. Huyu wako na roho mwingine amemuonyesha.
Hatari sana, roho yake ni mgeni.
Yake anasema ameona hakuna Mungu, kuna roho imemwambia hivyo. Inasemaje?
Na nyota zikaanguka juu ya nchi. 6:13 Ufunuo
16, 16:3. Ai. 16:13.
16:13.
Ndio.
Ni mzuri mwalimu. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura.
Za zilizo mpe. Hizo ndio zinakudanganya hizo za uchafu.
Hizo roho za uchafu zenye anasema aliona, kama kwa saidi yake ni uchafu, kwa saidi yangu sio ni uchafu yoyote, kwa kuwa hatuwezi patana, kwa kuwa yeye akisema mimi ni mchafu na mimi naona kwenye nimesimama niko sawa,
Alisema anaitwa nani? Alisema anaitwa nani? James ama nani?
James.
itakuwa ngumu.
Acha nikwende naye polepole. Muulize nikwende naye polepole.
Haya, kwa hivyo wewe unatumia akili yako
Natumia hiyo kama venye unasema Roho Mtakatifu tu, sio roho mbaya nimetumia roho yule yule tu mmoja napewa.
na ile roho ambayo inasema kuna Mungu yako ni tofauti nayo ama inakubaliana?
Yangu haiwezi kubaliana kwa kuwa eti
Kwa hivyo yako ni tofauti.
Yangu siwezi sema ni tofauti ama sio tofauti juu sina ukweli ya hizo vitu mbili.
Haya, tukutane baadaye. Enda uandike kitabu yako ukuje.
Akikaa kalekwa kabake.
Haya, kuna mwingine mwenye swali? Waislamu tulikuwa tumeagana nao wakuje saa 10.
Waoga.
Yaani hawa watu wana matatizo gani siku hizi?
Tulikuwa hapo chini hata.
Kama saa hii ni saa 11
Tayari imeisha.
na hawa watu hawajakanyaga kwa kiwanja. Unataka kuniambia hawa watu watakuja kweli Onyango?
Walikuwa wanakuja tu hapa kidogo.
Mimi naona mwalimu dalili hakuna, lakini nyaunyo bado itatembea tu kwa migongo yao, haitapona.
Naona kibano ya jana ni kama ilikuwa kubwa.
Ilikuwa kali.
Jana wameahidi tena kwa uongo.
Hawa watu
Sasa hivi wanakula miraa pale juu, huwezi jua wako wapi.
Wanashaga
naona mwingine anauliza mkanage wapi? Anaandika hapa. Oh, ndiye zaidi anapita barabarani.
Kama wangetokea mwalimu, mimi ningesimama nyaunyo tu mpaka nimalizie saa 1, sina shida.
Wacha wakuje waikule wakiwepo.
Afadhali.
Wasije wakakula kama hakuna.
Karibu sana.
Kwanza huyu amepanda gari kutoka Nairobi akaja. Kuanzia kesho kuja saa 9. Usitoke Nairobi alafu unakuja saa 11, itakuwa ni inna lillahi. Itakuwa ni matatizo. Kuja mapema ndiyo maneno yaendelee. Kwa hivyo wacha nimpe mwenyekiti atuongoze vile mjadala utakavyoenda.
dakika 10 10.
Mada Yesu ni mwana wa Mungu. Asante.
Dakika 10 10.
Haya, mwenyekiti ndio huyo, sio?
Aya, kwanza tunashukuru tena kwa mara nyingine kwa sababu tulikuwa tumekaa tumeongoja, tumeongoja, masomo ikawa inaendelea, lakini wenzetu alhamdulillah wameshafika, na tunaona pia time ndio hiyo imeenda kabisa. Tayari tuko tunaingia saa 10 na ngapi? Saa 11. Kwa hivyo mada inasema Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo mada hiyo itaendeshwa kwa sababu ya muda, dakika 15 upande wa Kiislamu, dakika 15 upande wa Kikristo, dakika 10 upande wa Kiislamu, dakika 10 upande wa Kikristo, dakika 3 upande wa Kiislamu kuuliza swali, dakika 5 upande wa Kikristo kujibu. Yaani maswali mawili ili watu wapate nini? Wapate faida. Kwa hivyo bila kupoteza kabisa wakati, tayari tumemwona mwalimu wa Kiislamu ameshafika, achukue nafasi ya kwanza kabisa kufundisha somo hili. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Alafu tunaomba kila mtu awe makini wakati maandiko yanatolewa, kila mtu awe makini sana. Mwalimu amesema nini? Amefundisha kitu gani? Usije ukasema mwalimu wa Kiislamu amesema na kumbe imeandikwa. Imeandikwa. Kwa hivyo ningeliomba mwalimu upande wa Kiislamu Stadi Sasaka dakika 15 upitie pitie ile somo.
Haya, mwenyekiti, kama ulivyosema mwenyekiti wewe na walimu hapo.
Naam.
Sasa mimi ni mwalikwa, nimealikwa kwa mkutano wenu.
Naam. Ndio.
Kihaki inafaa ni mniambie mmetualikia nini, kama ni mada mtufundishe, alafu kama nitasikia iko sawa si kuokoka tu, lakini nikisikia bado hakuna kitu mnaelewa, itabidi na mimi nichukue maiki na mimi niwafundishe.
Basi sawa kabisa. Aya, peana maiki hapo.
Lakini hamwezi kunialika alafu niambie njoo uongee, niongee nini wakati mimi mgeni?
Tumekwisha elewa.
Haya.
Aya, mpe huyo. Aya. Dakika 15 mwalimu wetu ameeleza, tumemsikia na mtu hana haki ya kusikizwa. Tumekusikia. Kwa hivyo Ustadhi Onyango, peleka hii mada dakika 15.
Haya.
Yesu ni mwana wa Mungu, dakika 15.
Haya, mwenyekiti hamna wasiwasi. Huyu aliyekaa hapo ni mjanja, namjua. Huwa hapendi kuanza afuate mgongoni. Yeye hupenda hata akikualika atakuweka uanze wewe. Nimekuwa naye Garissa mpaka Mandera, namuelewa sana.
Ai.
Kwa hivyo si mgeni na huyu jamaa.
Haya.
Lakini yote haina shida, ujanja wa nyani uishia jangwani tu, mahali hakuna miti ndio amefika mwisho.
Unaishia porini.
Haya, kwanza tunashukuru sana kwa sababu ya siku hii ya leo, japo Waislamu mmechelewa, na somo hili lilikuwa lipande kwa dakika hata 30 ikiwezekana. Kuna faida gani ya kuamini Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa sababu kama huamini, ina maana kuna faida au kuna hasara. Faida gani iko na hasara gani iko? Kwa hiyo la kuzingatia. Msomaji,
Nipo
kwanza nipatie andiko moja. Kwa nini leo tujadili somo hili Yesu mwana wa Mungu? Kwa sababu tunajua Ayubu, wana wa Mungu ni wengi hata sisi. Faida ni nini? Au ni kujifurahisha kwenye uwanja? Yohana 3:36, nipatie hicho kitabu.
Yohana 3:39.
36, John 3 verse 36.
Mzuri.
Safi.
Wacha nifike hapo mwalimu.
Twende.
Inasema hivi, Yohana 3:36.
Naam.
Maandiko takatifu inasema hivi: amwaminie yuna uzima milele.
Amwaminie? Amwaminie nani?
Amwaminie Bwana
Amwaminie huyu mwana wa Mungu.
yuna uzima wa milele.
Kwa ukiamini Yesu mwana wa Mungu uko na direct ticket eternal life, paradise, Firdaus, Jannatul Firdaus.
Asiyemwamini Mwana
Yule anakataa Yesu mwana wa Mungu, huyo jua amekata tikiti ya kwenda jikoni.
hataona uzima,
Kwa leo ina asante.
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Kwa leo Wakristo ukisikia mtu anakuambia Yesu mwana wa Mungu, huyo jua alikata tikiti ya kwenda motoni kitambo. Ni vile anatembea tu akipumua, lakini anasubiri kuungua. Sio mimi, Biblia. Kwa faida ya kuamini Yesu mwana wa Mungu ni kwamba ukiamini una uzima, ukikataa finari jehanamu khalidina fiha, unakwenda huko kuungua peke yako bila wasiwasi. Hiyo ndio maana tumeweka somo hili. Sasa leo msomaji, kwa sababu dakika ni chache, nataka tuweze kuanza. Hivi Yesu kuwa mwana wa Mungu, Biblia kwanza inatoa mpangilio gani? Kumbukumbu la Torati sura ya 19 mstari wa 15, 19:15 Deuteronomy au Kumbukumbu la Torati. Twende.
Kumbukumbu la Torati 15.
19 verse 15.
Mzuri mwalimu.
Twende.
19 verse 15. Kumbukumbu la Torati inasema hivi,
Naam. Inasemaje?
inasema shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosaye yoyote.
Shahidi mmoja. Safi.
Jambo la lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Au kwa hivyo kukiwa na kesi kama leo tuna kesi Yesu mwana wa Mungu, kuna wengine wanavuta kamba. No. Biblia inasema au Mungu anasema kwenye vitabu lazima tupeleke kesi kotini ikiwa na mashahidi wawili au wangapi? Watatu. Haya, tunaanza kutafuta mashahidi, msomaji, polepole, tutafute wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu tuingie kwa Yesu mwenyewe na wanafunzi, malaika, Mungu, mada imeisha. Sawa eh?
Ndiyo mwalimu.
Kwanza tunaanza na shahidi wa kwanza. Nani shahidi wa kwanza kushuhudia Yesu mwana wa Mungu? Mungu mwenyewe tumuulize. Mathayo 3:16. Safiri.
Mathayo 3:16 katika kitabu takatifu Mathayo 3:19
Ndio hiyo. Ndio hiyo. 3 verse 16 inasemaje Matthew?
inasema, naye Yesu alipobatizwa akwisha batizwa
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
akapanda kutoka majini,
mara akapanda kutoka majini.
na tazama, mbingu zikamfunikia,
Mbingu zikamfunukia.
akamwona Roho wa Mungu
Alafu Yesu akaona Roho wa Mungu, yaani Roho wa Mungu alishuka juu yake kama ua, akija juu yake, na tazama, sauti katoka mbinguni, aje, huyu Yesu ni mwanangu mpendwa wangu.
akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependa.
Basi kwa hiyo ndugu yangu, shahidi wa kwanza kwa Biblia, the first witness to testify kwamba Jesus Christ is my son au is the son of God ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Haya, shahidi wa pili msomaji, twende kwa malaika. Luka 1:35, Biblia takatifu. Sasa
Luka 1:35
Luke 1 verse 35. Huyu tunatafuta the second witness ambaye alitestify kwamba Christ is the Son of God.
is the Son of God.
Twende.
Inasema hivi, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu itakujia juu yako.
The angel answered, akamwambia Mary, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Inasema hivi, Roho Mtakatifu itakujia juu yako na nguvu zake aliye juu,
Alafu so unasikia, sio nguvu za aliye msikitini, ni nguvu zake aliye juu.
nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kama kivuli. Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo hicho kitachozaliwa
hicho kitakachozaliwa
kitaitwa Kitakatifu, Mwana wa Mungu,
kitakatifu. Mwana wa nani? Basi kwa shahidi wa pili, malaika anasema hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Shahidi wa pili. Shahidi wa tatu.
Ndiyo
Kwa hiyo wewe leo njoo upinge Mungu, pinga malaika, alafu pinge manabii. Wewe subiri kuni za jikoni. Hiyo tena hakuna kitu kingine. Shahidi wa tatu, msomaji. Tuende kwa wanafunzi mwenyewe.
huyo wenyewe.
Hawa ni witness kabla ya kuja kwa Yesu. Mathayo 16:13. The Gospel according to Matthew 16 verse 13. Twende. Aha.
Inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisari,
Safi. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
akauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena kuwa mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Akisemaje? Hata Yesu akitoa lecture alikuwa anapeana mitihani. Mnaonaje? Watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena ni huyu Yohana Mbatizaji,
Yohana Mbatizaji. Others say you are John the Baptist.
wengine unena samahani, wengine Eliya, wengine Yeremia,
Others Elijah. Others Jeremiah.
au mmojawapo wa manabii.
Ama one of the prophets.
Akamwambia, ninyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Yesu akarudi kwa wanafunzi wake, nyinyi mnasema who am I? Mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simon Peter answered and said, wewe ndiwe Kristo.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasemaje? Mwana wa Mungu. Kwa Simon Peter answered and said, you are Christ, son of the living God. Yesu alimkemea. Maliza.
Inasema Yesu akamjibu akamwambia, heri huyu Simoni Bar-yona,
Hey. Yesu akajibu akamwambiaje? Afadhali wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye juu mbinguni.
havikufunulia hili. Kumbe ukisema Yesu mwana wa Mungu hujafunuliwa na watu, msomaji. Amekufunulia nani?
Baba aliye mbinguni.
Huyo ni the third witness, Peter himself. Twende kwa Yesu mwenyewe. Yesu Wakristo wanasema wewe mwana wa Mungu, Waislamu wanakataa. Yesu anasemaje?
Ndiyo.
John chapter 10 verse 36.
John 10:36.
Proceed. One by one. Twende.
Yaani kitabu cha Yohana 10:36 inasema hivi: Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Je? Aha. Kwanza Yesu hana dhambi, lakini manabii wote kuanzia Ibrahimu, Suleimani, Muhammad ndio usiseme, mizigo imejaa. Kwa yeye ambaye Baba alimtakasa, alafu akamtuma ulimwenguni.
akamtuma ulimwenguni,
Nyinyi mnaambiwa na kufuru kwa sababu
ninyi mnamwambia mnakufuru, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
mimi Yesu Kumbe Yesu aliambia the Jews, I am the son of God. Wayahudi wakamwambia na kufuru.
Unakufuru,
Oh, kwa hiyo leo ukisema Yesu mwana wa Mungu, Waislamu wanasema wanakufuru.
unakufuru
Tabia yao ni moja. Kwa Wayahudi walikataa, lakini Yesu aliwaambia mimi ni mwana wa Mungu, akakataa. Kwa hiyo Yesu amesema, Mungu amesema, malaika amesema, wanafunzi wamesema. Sawa msomaji, eh?
kabisa.
Waje tusikie the fifth witness ambaye ni kipofu aliyeponywa na Yesu.
Ndiyo.
John chapter 9 verse 35. Soma.
Yohana 9:35.
Ndio hiyo.
Ni mzuri kabisa.
Ehe.
Inasema hivi: Yesu akasikia kwamba
Twende. Wamemtoa
wamemtoa nje, naye alimuona, alisema,
ya sinagogi, na Yesu alipomwona yule ambaye alimponya macho alisema,
wewe mwamini mwana wa Mungu?
wewe wamwamini mwana wa, do you believe in the son of God? Ehe.
Yeye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Yeye akajibu akasema, Ehe.
Yesu akamwambia, umemwona, naye anasema na ndiye,
Yesu akamwambia, naye anayesema nawe ndiye.
naye anayesema nawe ndiye
Asante msomaji. Kwa kibibilia Yesu anaambia kipofu, mimi naongea nawe ndiye mwana wa Mungu, usibambanye bambanye. Sawa msomaji, eh?
kabisa.
Sasa sisi wana wa Mungu, tena wana wa Mungu ni wengi. Yesu mwana wa Mungu, tofauti nini msomaji?
Ndiyo.
Yohana 3:16 soma.
Yohana 3:19.
3:16 hiyo ni fungu ambayo hakuna Mkristo ajui duniani.
Hii imekaririwa na kila mtu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Kwa maana jinsi hii, kwa hiyo Waislamu wako ndani, wote wako ndani, sawa eh?
kila mtu.
Twende
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
hata ili asi bali. Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu pekee. Sawa msomaji, eh?
Kabisa.
Hii pekee ina maana gani?
Ehe.
Tuko pamoja?
Kamili.
Maana pekee lazima iwe na maana. Yohana 8:46, mimi mwana wa Mungu, Yeremia, Isaya. Lakini hii pekee ina maana gani? John chapter 9 verse 46, the Gospel of John.
Yohana 8:36 inasema 9 verse 46.
Ni nani?
Inasema hivi: Ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa
Anishuhudiaye dhambi.
nina dhambi?
Kumbe Yesu hana nini?
Hana dhambi wa pekee.
Ndio maana ni mwana wa Mungu wa sisi ni wana wa Mungu. Kwa nini sisi sio wa pekee?
Ehe.
Romans chapter 3 verse 23, soma. Warumi 3:23 ndio soma.
Warumi 3:23.
Aha.
Ai, wacha nifike hapo mwalimu wangu nisiwe maneno yetu.
Ndio hiyo.
3:23.
Ndio hiyo.
Inasema hivi: wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa sababu wote na kufanyaje? Oh, ndio maana Yesu amekuwa unique, ni mwana pekee wa nani?
Wa Mungu ndiyo
Sawa eh? Kwa hiyo ukiamini Yesu ni mwana pekee wa Mungu unapata uzima wa milele.
uzima wa milele.
Warumi 8:14 nisaidie.
Warumi 8:14 inasema nane, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Aha. Kwa kuwa pia wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, msomaji, wanaitwa wana wa nani?
Ehe, wana wa Mungu
Tunauliza Biblia. Yesu aliongozwa na Roho wa Mungu. Alafu leo kwa Waislamu na wachieni challenge.
ndiyo. Ehe,
Naomba andiko Muhammad aliwahi kuongozwa na Roho wa Mungu au alikuwa na Roho wa Mungu? Popote pale nivae kanzu nzito kama gunia la viazi kilo 10 ukitoa hiyo. Mwalimu sawa eh?
yes.
4:1 Luka soma.
4:1 Luka.
Kwenye kitabu ngapi? Asante, twende.
Kama Yesu aliongozwa na Roho ama hakuongozwa na Roho.
Twende.
4 ngapi mwalimu wangu?
4:1 Luka.
Inasema na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani.
Na Yesu Safi.
Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Aha. Oh, kumbe Yesu aliongozwa na nani?
Na Roho
Naomba andiko Muhammad aliongozwa na Roho. Popo ipatikane leo kuonyesha mvua makunguru, lakini najua hamna wala mpango, labda waandike kesho. Hakuna.
hakuna
Hiyo tumefua mwalimu. Leo mwalimu, Waislamu wamekataa Yesu si mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Shida iko wapi? Qur'ani 6:101. Safiri 101.
Qurani 6. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Wanasema Mungu Yehova ama si Mungu wao ndiye aliumba mbingu na ardhi. Twende.
Inamkinaje awe na mwana hali hana mke?
Hali kwa tatizo kubwa msomaji, tukikaa kwa meza, ajenda ya kwanza, Mungu wao hana mtoto hata mmoja, kwa sababu hana nini?
Hana mke.
Yaani hana wife.
Ndio.
Kwa hiyo angepata mke angekuwa na nini?
Angekuwa na mwana.
Ndio maana yake. Kwa Mungu wao amekosa.
Ndio.
Lakini wetu wa Biblia sio lazima awe na mke. You can create something out of nothing.
Out of nothing.
Yeremia 32:27 ndio hiyo.
27
Yeye aliumba dunia kuwe mbingu, hata unaona wale ndege kule juu wanatembea, Mungu ndiye aliamrisha wakawa. Sio lazima kuwe na material ndio aumbe, aunganishe. Twende mwalimu.
inasema Bwana
Aha. 32:27.
27
32:27 Jeremiah
hadi 17 mwalimu wangu.
27.
27 32:27 inasema hivi.
Ndio hiyo.
Yeremia inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Tazama, mimi ni Mungu wenye mwili safi.
Je, kuna neno gumu lililo lolote lisiloliweza?
Je, lolote? Mungu anauliza, is there anything so difficult for me? Ni neno gani gumu ambalo mimi siwezi kufanya? Jawabu ni kwamba hakuna.
Hakuna.
Lakini Mungu wa Islamu anasema, mimi siwezi. Bila wife siwezi pata mtoto.
Siwezi pata mwana.
Tuona ni vichekesho hiyo. Sisi huyo wetu msemaji alisema kuwe bahari kwa bahari, kuwe na mipaka, mipaka ikakuwa, lakini wao hana hiyo hawezi kuwa nayo. Hiyo ndio mimi inanishangaza, hiyo ni science inanishangaza. Qur'ani 19:19. Changamka na hiyo mmalizie.
19:19.
Kwa mimi nasubiri leo ushahidi kupatikana andiko Yesu si mwana wa Mungu. Leo nivae kanzu, utasikia sijui mwana wa Adamu, mwana wa Daudi. Hiyo ni vichekesho. Hao ni majina ya Yesu. Hata uone Waislamu wote ni watoto wa Ibrahimu, hawajazaliwa na Ibrahimu, na wangojea huko, twende.
Inasema malaika akasema,
Malaika Qur'an nasema malaika aliambia Mariamu,
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
mimi ni mjumbe messenger, mjumbe Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Kwa hiyo malaika alikuja kwa Mariamu msomaji ili ampe ujumbe mtakatifu au mwana mtakatifu.
Ampe mwana mtakatifu.
Sio ujumbe.
Mwana mtakatifu.
Tunauliza Qur'ani, hiyo mimba vile alikuja na huo ujumbe, hiyo mwana mtakatifu alipeana siku hiyo hiyo ama baadaye? Hapo hapo usifungue. Teremka chini mstari wa 22.
Inasema akasema, ninawezaje kupata mtoto?
Mstari wa 22 teremka chini.
22 mzuri. Basi akachukua mimba yake
Mariamu akachukua mimba yake siku ile ile.
akaondoka nayo mpaka mahali pa mbali.
Kumbe siku ile ile msomaji, Mariamu alipewa nini?
Alipewa mtoto mtakatifu.
Na mimba ndani yake kuna nini?
Mtoto.
Tunauliza Qur'ani, alipewaje? Qur'ani 66:12 soma. 12.
66:12 Qur'ani.
Naona walimu ndio wanaingia kucheza jioni jioni sasa kwa giza giza, wanangojea saa 12 wanakuja. Hakuna shida, twende tu. Ndio tutawakamua hivyo hivyo. Karibuni. Hiyo ndio hapo.
Aya inasema
66:12 soma.
Al-Karim.
Ndio hiyo.
Na Mariamu mtoto wa Imrani aliyehifadhi nafsi yake, na tukampulizia humo roho yetu.
Na Mariamu mtoto Imrani. Kumbe malaika alimpulizia Mariamu nini?
Roho yetu
Kumbe mtoto alikuja kwa mfano wa pumzi, sawa eh?
ndiyo
Mariamu akabeba nini?
akabeba mimba,
Hawa leo wanasema si mwana, si mwana Mariamu, kwani Mariamu ndiye alimpeana, alijipatia. Hivi msomaji niulize, malaika alitumwa kupeana mtoto, sawa?
ndiyo
Aende kwa Mariamu kule Bethlehem apeane mtoto.
apeane mtoto.
Kama huyu malaika angepigwa ngeta, angeambiaje Mungu?
Angefikisha mtoto
Angeambia Mungu, mtoto wako amepotea.
bila shaka amepigwa ngeta
Huyo si mtoto wa malaika, ni mtoto wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Barua za Yohana msomaji. Yohana.
Yohana ngapi?
Letters of John 5 verse 20 soma.
5 verse 10.
Waanzia verse 10 ndio nzuri.
Aya inasema First John, waraka wa kwanza wa Yohana.
Inaitwa First John chapter 5 verse 10. Soma. Ndio hiyo.
Wacha nifike hapo. 5 verse 10.
Ndio hiyo.
Yeye amiminie mwana
Yule anaamini mwana
wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Safi.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa
Malizia. Hakuamini
hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu ameshuhudia, ambaye Mungu ameshuhudia mwanawe.
ambao Mungu. Maliza. Verse 12 maliza kwa sababu ya muda.
Inasema yeye aliye naye mwana
Ukiwa na Yesu mwana wa Mungu uko na eternal life.
anao huo uzima, asiye
Kama hauna Yesu mwana wa Mungu, hana, unatembea lakini ni maiti.
na mwana wa Mungu hana uzima huo. Ndio.
Asante mwenyekiti, muda umefika. Waislamu waje dakika zao 15, baadaye tunarudi nyuma. Wacha tuwasikilize, labda wana hoja, sijui, Mungu anajua.
Asante.
Aya, dakika 15 kwa upande huu imeshakwisha. Bila kupoteza wakati, tunamkaribisha pia mwalimu wa Kiislamu aweze kupeleka mada Yesu ni mwana wa Mungu. Karibu. Yesu ni mwana wa Mungu. Hao watu wapate kuelewa, Waislamu na Wakristo wapate kuelewa, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa dakika hizi 15, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad. Al-faradu samad. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayikum bitahiyati al-islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla, Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu katika binadamu wasiokuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nimesikiza mada ambayo imewekwa juu ya meza. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Nikamsikiza mwalimu amekubali, lakini mwisho akasema Mungu wao anaumba chochote kutoka kwa chochote. Allah, kumbe Mungu ni muumbaji, sio Mungu mzazi. Kwa hivyo pasta, unapozungumza kuwa makini sana kwa maneno yako, kwa sababu unakuja kuwachanganya watu. Umewaambia Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana Yesu kazaliwa na Mungu, lakini ukimalizia ukasema hapana, Mungu aliumba, sio kuzaa. Na hii ndio imani ya Kiislamu kwamba Mungu anaumba, kazi yake sio kuzaa. Kuzaa ni mimi na wewe binadamu, ili tukizeeka mtoto mtume dukani akuhudumie kama mzazi. Mungu azeeki, mtoto wa kazi gani? Mada ambayo umeweka juu ya meza, mada nzuri, lakini wewe pia mwenyewe hujaielewa. Sababu gani? Unatoa maandiko kisha unapachika mambo yako. Pastor Onyango, Kuwa makini sana hapo, kuna walimu wa Kiislamu. Ametoa kitabu cha Yohana 3, Mathayo 3:36, kisha wakaweka maneno yake ndani, maneno ambayo kwa Biblia hakuna. Twende,
Mathayo 3 aya yake ni ya 36 inasema hivi.
inasema nini?
Mathayo mtakatifu 3 ngapi?
36.
3:36.
Yohana 3:36.
Yohana mtakatifu 3 yake ni ya 36.
Ametoa andiko tu, lakini ameshangaa. Anasema amwaminie mwana wa Mungu, amwaminie mwana anao uzima. Amwaminie mwana ana, hebu soma.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Amwaminie mwana, yeye na msomaji wake wakaongeza amwaminie mwana wa Mungu. Hapo kuna mwana wa Mungu?
anaye uzima wa milele.
Hapo kuna mwana wa Mungu?
Hakuna.
Huyu ni mwana wa nani? Mwana wa Mariamu. Biblia usiongeze wala usipunguze. Wacha kuja kurukaruka hapa pasta. Hiyo Biblia tumeisoma. Andiko imesema amwaminie mwana anao uzima. Sasa mwana wa nani? Si mwana wa Mariamu. Kwa maana Mariamu ndio akamzaa. Kwa hivyo usiongeze na usipunguze, soma kama vile maandiko imeandikwa. Hiyo nimeshaitoa. Ya pili, akasema hivi, sauti kutoka mbinguni ikisema huu ni mwanangu. Ina maana Mungu alishuhudia kwamba Yesu ni mwana wake. Akatoa andiko, sauti kutoka mbinguni ikisema huu ni mwanangu mpendwa wangu. Swali, Yesu unasemaje kuhusu hii sauti? Kitabu cha Yohana 5:37. Twende.
5:37 Yohana.
Na
Wakisikia tu sauti kutoka mbinguni ni ya Mungu.
ni ya Mungu. Acha tumuulize Yesu, je, Yesu hii sauti ilikuwa ni ya nini? Twende.
Inasema hivi 37, naye Baba aliyenishuhudia, naye Baba aliyenipeleka, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Aha. Now. Aha. Now. Asante.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuwahi kuiona
Nini? Yesu asema sauti ya Mungu haijawahi kusikika wakati wala sura yake haijafanyaje?
wowote ule, haijawahi kuonekana.
Sasa pastor, ukija hapo tuambie sauti ilikuwa ni ya nani? Kwa maana pia Yesu asema nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni. Huenda hii sauti ilikuwa ni ya shetani, wewe unakuja kutuambia ni ya Mungu. Ukija hapo tuambie sauti ilikuwa ni ya nani? Akatoka hapo akasema wanafunzi wa Yesu walishuhudia Yesu mwana wa Mungu. Akatoa kitabu cha Mathayo 16:16. Petro alipoulizwa akasema wewe Yesu ndiye mwana wa Mungu. Huyu ni Petro amesema, lakini Petro si kupenda kwake. Petro alikuwa anaongozwa na nani? 16:23 Mathayo
16 aya yake ni ya 23 Mathayo inasema, akageuka akamwambia Petro,
inasemaje? Yesu aligeuka akamwambia Petro,
nenda nyuma yangu Shetani,
nenda nyuma yangu wewe Petro ni shetani.
ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Kwa nini? Mali Ala, kumbe Petro Yesu amemuita nani?
Shetani
Na Petro ndio amesema Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Kumbe mashetani ndio wanaamini Yesu mwana wa nani?
Ndio hivyo sasa.
3:11 kitabu cha Luka, twende.
Luka 3:11 inasema hivi, na pepo wachafu.
Na mashetani ndio wanaamini Yesu mwana wa Mungu. Na kama ni uongo, pasta akija hapa anipatie mtu ambaye hana shetani na mtu ako na elimu aliwahi kumuita Yesu mwana wa Mungu katika Biblia. Hakuna wala haipatikani. Kwa nini? Kwa maana kazi ya Mungu ni ya kuumba, sio ya kuzaa. Ya kuzaa ni mimi na wewe pasta. Twende.
Marko 3:11 inasema
Inasemaje? Na pepo
3:11, niko hapo.
na
Inasema 3:11, na pepo wachafu kila walipomuona
inasemaje? Na pepo wachafu kila walipomuona Bwana Yesu
walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe wewe ndiwe mwana wa Mungu.
nini? Wewe Yesu. Ehe.
Kumbe mapepo wachafu ndio wanaamini Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu,
Na mapasta wanaamini Yesu mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Kumbe mapasta na pepo wachafu imani yao ngapi?
Moja.
Akasema Qur'ani, Mungu amesema hana mke, ndio maana hana mtoto. Na ni kweli Mwenyezi Mungu hakuzaa, yaani hana mke, because sio kiumbe kama vile mimi na wewe. Sikie naye vile Biblia inamuuliza 51 kitabu cha Isaya, twende.
Isaya 50 kuanzia hapo hapo.
51 inasemaje?
Isaya 51 inasema Bwana asema hivi,
Inasema nini? Twende. Yaani ukisikia Bwana katika Biblia ni capital letter, maana yake Mungu asema hivi.
Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu
Anasema nini? Yaani Mungu katika Biblia anauliza kama Yesu ni mwana wa Mungu, anauliza iko wapi hati ya talaka ya mama yenu?
ambayo kwa hiyo naliachana naye?
Ehe. Pastor, ukija hapo tuoneshe talaka ya Mungu aliachana na bibi yake ili akamzaa Bwana Yesu. Kama hakuna, Yesu si mwana wa Mungu bali ni kiumbe cha Mungu. Qur'ani sura ya 18 aya yake ni ya 4. Twende.
18:4 kitabu kitukufu cha Qur'ani, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Twende.
18:4 inasema hivi, na
Nasemaje? Ehe. Hiki kitabu cha Qur'ani kimekuja kuwaonya nini?
kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Wale wasemao Mwenyezi Mungu. Yaani Qur'ani imekuja kuwaonya wanadamu anayesema Mungu amejifanyia mtoto. Maliza.
amejifanyia mtoto.
Ehe.
Wao hawana elimu juu ya jambo
Hey. Wale wanasema Mungu amezaa yuko na mtoto, Qur'ani asema jambo la kwanza hawana elimu.
hili, wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili,
Ehe. Wacha hawa hata babu zao hawana elimu juu ya jambo hili.
ila wanajisemea tu,
Hey. Kumbe Qur'ani imesema wanaosema Mungu kuna mtoto hawana nini?
hawana elimu.
Hawana elimu. Na hiyo maneno inakubalika ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12. Twende.
Matendo ya Mitume 4:12,
Hey. Pastor ametoa John 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hivyo wa kwanza amesema Yesu mwana wa Mungu ni Yohana. Wa pili alitoa 16:16 akasema Petro amesema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Qur'ani imewakusanya ikasema wale wanaamini Mungu na mtoto, Qur'ani imesema hawana elimu. Sasa 4:12 Mathayo inasemaje?
4:12 Matendo.
Hey.
Naona narudia rudia hii maandiko hapa akiambia.
Hapa amekuja kusoma, lazima achukue kalamu na karatasi aandike, kwa sababu sisi ndio walimu wao.
Wala hakuna wokovu.
Hey, 4:12
4:12 Matendo ya Mitume 13 inasema 4:13, basi walipouona ujasiri wa Petro na Yohana
au 13. Na hey, walipouona ujasiri wa Petro, ambaye mwalimu huyu pasa amesema Petro amesema Yesu mwana wa Mungu. Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, Yohana 3:16 imesomwa, akasema Yesu mwana wa Mungu. Sasa Biblia inasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
na kuwajua kwanza ni watu wasiokuwa na elimu. Sio mimi nasema tu kwamba wana, Biblia inasema hawana elimu
wasio na maarifa,
na walikuwa wana maarifa.
wakastaajabu, wakawatambua
Ehe. Walikuwa na nani?
ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Hey. Kumbe Petro na Yohana walikuwa na Yesu lakini hawakupata nini?
Elimu,
Na Qur'an imesema mtu yote anaamini Yesu mwana wa Mungu hana nini?
hawana elimu juu ya jambo hilo.
Na pasta ametoa hao watu wawili, Petro na Yohana, ndio kamwita Yesu mwana wa Mungu. Ndio nikatoa challenge, lete andiko katika Biblia, mtu ambaye hana pepo mchafu, hana shetani, na mtu ambaye ako na elimu aliwahi kumwita Yesu mwana wa Mungu. Quran sura ya 2 aya 116. Twende. Hey.
2:116 kitabu kitukufu cha Qur'ani
Teremka.
2:116
2:116 Mungu asemaje?
inasema hivi, 2:100, hakika wale waliokufuru.
Na sura ya 2 aya 116 Bakara.
2:116 inasema 2:116, nimefika
Na inasemaje?
116 Inasema 2:116, na makafiri
Aha. Hii ni sifa ya watu waliokufuru. Qur'an inasema makafiri wanasema ndiyo.
wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu,
Twende. Mwenyezi Mungu ameepukana na hilo, bali
bali ni viumbe vyake tu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, si watoto wake.
Kwa hivyo kazi ya Mungu ni kuumba. Mwenyezi Mungu ndio ametuumba sisi wote, sio watoto akawazaa. Kazi ya Mungu ni kuumba. 64:8 kitabu cha Isaya.
64:8. Isaya 64:8 inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini sasa ee Bwana, wewe u baba yetu,
Lakini sasa Bwana, ukisikia baba sina amani mzazi, la kazi yake gani? Twende.
U baba yetu, wewe baba yetu, sisi tu udongo,
Naam. Sisi wanadamu ni udongo, yaani mchanga. Twende.
nawe umfinyanzi wetu sisi sote.
Nawe Mungu Umfinyanzi wetu, maanake Mungu u muumba wetu, wewe ni muumbaji. Kwa hivyo Mungu kazi yake ni kuumba. Mwenyezi Mungu anaumba akitumia nini? Kitabu cha Filemoni. Ama nimwachie, nitakuja baadaye. Nitakuja baadaye huko. Acha nimwachie. Muda gani kimwalimu wangu umebaki? Tatu. Nzuri sana hiyo. Quran sura 112 aya yake ni ya kwanza mpaka ya mwisho.
12 Suratul Ikhlas inasema hivi,
Moja. Naam. Hii ndio iliyobeba sifa kamili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya Mwenyezi Mungu ni kuumba wala sio kuzaa. Kuzaa ni mimi na wewe, kwa sababu sisi ni viumbe. Kwa sababu gani tunakataa Mungu hakuzaa? Kinachozaa lazima kiwe kimezaliwa.
kimezaliwa
Lau kama Mungu atakuwa kuna mtoto, pia yeye mwenyewe atakuwa amezaliwa. Wewe niambie, kama Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, alafu naye Yesu apate mtoto, ule mtoto wa Yesu amuita Mungu nani? Si babu?
babu.
Mungu anaweza kuitwa babu? Mshindwe katika jina langu. Twende.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kwa kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu
Now twende. Anafaa abudiwe Allah peke yake, anafaa aombwe Mungu peke yake, na kutegemewa anafaa tegemewe Mungu peke yake.
na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa
Sifa yake Mungu hakuzaa,
wala hakuzaliwa.
lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huyo ndio Allah, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mfano, hafanani na yeyote yule, kwa kuwa kinachozaa lazima kiwe kimezaliwa. Mwenyezi Mungu hakuzaa. Akatoa Qur'ani sura ya 19 yake ni ya 19, akauliza malaika ametoka mbinguni amekuja na mtoto. Je, ule malaika angeshikwa ngeta angesema mtoto ametoa wapi? Jamani, Mwenyezi Mungu aliumbwa namna gani Bwana Yesu? Kwanza kidogo Qur'an sura ya 3 aya yake ni 45 ndio nzuri zaidi. 45.
3:45 kitabu kitukufu cha
Si ati Yesu alibebwa na kikapu akaletewa Mariamu, la, bali ni neno iliyokuja kwa Mariamu, akaambiwa Mariamu atapata mtoto. Twende.
alafu malaika wao anapigwa ngeta.
Malaika wao ni hatari, napiga wewe na kuna shida, unapigaje malaika ngeta? Twende.
Jibril yani mpige ngeta.
Hatari, hatari,
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariamu,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Mungu anakupatia habari nzuri Mariamu ya kuzaa mtoto pasina mwanaume. Hizi habari hakuna Mkristo wala Muislamu anapinga. Mariamu amezaa bila mwanaume. Tunakubaliana na hiyo ndio Qur'ani. Twende.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake
Bali kuzaa kwako utazaa kwa neno kutamkwa.
la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
La kumwambia Mariamu, Mariamu zaa. Mariamu akazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam,
Jina lake mtoto huyo ataitwa Masihi Isa mwana wa Mariamu.
mwenye heshima katika dunia na akhera.
Kwa hivyo Yesu ameumbwa kwa tamko Mwenyezi Mungu aliyopelekea Mariamu, kama vile aliumba mbingu, akasema mbingu siwe, mbingu sio mtoto, akasema ardhi iwe, ardhi sio mtoto ya Mungu. Kwa hivyo kama matiri ya Mungu ni neno iliyotumika, pia mbingu ni neno, ardhi ni neno, na Yesu akazaliwa Neno. Kwa hivyo Yesu ni kiumbe cha Mungu aliyeumbwa kwa neno iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwambia Mariamu zaa, akazaa pasina kuingiliwa. Mungu awabariki. Karibuni sana msikitini. Hii ndio dini ya haki, bila Uislamu jikoni, na si kwenda kuchukua chips, kwenda kuungua. Barikiwe.
Aya, tumesikiliza masomo kwa upande wa Kiislamu, lakini pia kama unasikiliza mwenzako naye uwe tayari kusikiza upande wa pili. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tuna zile dakika zetu 10 10, alafu tuanze kuingia wapande wa uliza ujibiwe. Kwa hivyo dakika 10 sasa hivi baada ya Mwalimu Sasaka kuondoka, ningeliomba mara moja mwenzetu aweze kuja kucheki ilikuwa namna gani. 17 18 Methali, haraka haraka hapo, teremka haraka.
Ajiteteaye kwanza
Umeona mwenye kujitetea kwanza.
huonekana kuwa na haki machoni pake,
Kwa hivyo mwalimu alipozungumza watu wakaona huyu jamaa anasema kweli, teremka.
lakini jirani yake
Lakini jirani yake Ndasha, njoo mchunguze kijana.
huja na kumchunguza.
Asante sana. Kwanza ni masikitiko makubwa kuona mwalimu ambaye anadhaniwa ya kwamba anategemewa na dini ya Kiislamu kusimama katika majukwaa haya na kusema ya kwamba Mungu hana mwana. Huyo ameonekana kidogo hajasoma hata vitabu, na nikaona yeye anang'ang'ana ya kwamba Mungu hawezi akazaa, lakini kwa mujibu wa Qur'ani Mungu hawezi akazaa na mke, lakini hakuna andiko ya kwamba Mungu hawezi akazaa, lakini kuzaa na mke hiyo Mungu hawezi. Kwanza namuuliza mtume wake, kuna kitabu cha mtume wake hapo, Ukweli Mwaminifu,
Ukweli mwaminifu aswali kulamini iko hapa, ndio hiyo
ya kwanza na ya pili, ukurasa wa 240.
ukurasa 240.
Yaani yeye amepingana na mtume wake hapa hadharani. Yaani yeye anasema Mungu anaumba, kwa hivyo viumbe vyake hawezi kuwa watoto wake. Nani kakudanganya?
Ajabu sana.
Nani alikudanganya viumbe wa Mungu hawezi wakawa watoto? Soma tusikilize mtume wake anasemaje.
Mtume Muhammad anasema viumbe wote
Hey, unaona hiyo ni kitabu ambacho kinakubalika kabisa na imani ya Kiislamu. Labda wale ambao hawana elimu ndio wanaweza wakakataa. Mtume Muhammad anasema aje?
viumbe wote viumbe wote ni wana wa Mwenyezi Mungu.
Ati hey, ni wana wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Hiyo kitabu cha Wakristo ama cha Mtume Muhammad?
Hii ni kitabu cha Muhammad kinaitwa Aswadi Kulamini,
Kitabu cha Ukweli Mwaminifu, viumbe vyote ni wana wa nani?
mwaminifu wa Mungu.
Hiyo yeye hakujua hiyo, amejua leo. Hata nimeona wamecheka na mwenzake.
Na hiyo ni tiba, anasema hiyo ni dawa.
Akaja akasema, Onyango alitoa andiko akasema Yesu, sauti ilitoka katika wingu ikasema huyu ni mwanangu. Akasema huyu ana, umejuaje huyo ni Mungu aliyesema maneno hayo? Hebu nipe Petro wa pili 1 mstari wa 17. Waliokuwako walisikia sauti ya Mungu Baba. Soma hiyo.
Petro wa pili 1:17 inasema, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu.
Hey, kumbe alipata kwa Mungu nani?
Heshima na utukufu.
Mungu Baba. Ehe.
Mungu Baba, Hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, sauti hiyo ikisema, huyu huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndio. Hapo ndio. Hey, ikisemaje? Huyu. Aha. Aha. Kumbe hiyo sauti waliokuwako walisikia ni ya Mungu, ni ya Mungu.
Baba, Baba, mwanangu mpendwa wangu
Akasema huyu ni nani? Yeye akasema hakuna mtu ambaye ako na elimu anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Wale hawana elimu wote wanakubali Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu, ana mwana.
Na Mungu anamwoa. 57 57 17 kitabu cha Qur'ani 27 57 27 Qur'ani 17 Qur'ani. Hata Muhammad mwenyewe hana elimu, na kama wale ambaye hawana elimu Ndio wanakubali ya kwamba Mungu ana mwana.
Hey.
Basi Muhammad hana elimu, anakubali. Hebu soma.
57:27.
Hey.
Kisha tukawafuatishia nyuma yao mitume wetu.
57:17. Hey. Imekuwaje hii andiko leo?
Jueni ya kuwa Mwenyezi Mungu.
Muhammad hajui kusoma wala kuandika.
Oh, 757. Oh, samahani.
757. 757.
Inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika,
Inasemaje? Wanamfuata mtume. Wala mwenye hajui kusoma wala kuandika ana elimu.
hana elimu,
Na amesema wasio na elimu wanasema Mungu ana.
ana mwana
Unaona Muhammad amesema viumbe wote ni wana wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Mwingine ambaye amesema nani? Mwingine anasema hiyo nipe 10:36 ya wana. Hata Yesu mwenyewe anasema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa mujibu wa Sasaka, Yesu ana elimu.
Inasema na 1 2 inasema, je, yeye ambaye Baba 1 2 alimtakasa
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
kwa nini? Kumbe Yesu alisema mimi ni nani?
Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Yesu alisema mimi ni nani? Sasa wewe Sasaka na Yesu nani mkweli? Maana wewe unasema Yesu si mwana wa Mungu, Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa kati ya wewe na Yesu tukubali nani? Tukubali wewe?
Na kanzu yake
Nipe Qurani 2:116 aliyosoma, soma mafafanuzi yake, sababu ya kushuka hiyo aya.
hawakusoma,
Yeye amesoma tu aya, mimi namsomea sababu ya aya.
hawakaacha. 116 sababu nzuri inasema, tena ni nzuri sana. Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa ama Yesu mtoto wa Mungu,
Wakristo, kumbe Qurani najua Wakristo wanamuita Yesu mwana wa nani?
mwana wa Mungu, ati kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe
Tuende. Kumbe hata Qurani inajua Mungu amemuita nani katika, kumbe vitabu vya Wakristo Mungu amemuita Yesu nani?
Yesu mwanawe, kama ilivyo katika vitabu vyao, mwanangu.
Sasa mlikuwa mnataka tumuiteje kama Mungu mwenyewe anamuita mwanangu? Si tukisema mwana wa Mungu mnapiga kelele. Teremka chini.
Inaendelea kusema mwalimu wangu, lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa
Hey, ukisoma katika vitabu vyao utaona kuwa
Adam pia ameitwa mwana wa Mungu, wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
tunaamini hiyo hamjui.
Hiyo kateleza ulimi. Tazama Luka 3:38.
Tunaamini viumbe wote ni wana wa Mungu.
Hapana shaka kuwa wana huu ni wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amwitaye mwanangu mtumishi wake ampendaye.
Hapana shaka kuwa uwana huu ni wa huruma. Maliza. Hey, kumbe ukiwa na mtumishi wako unampenda, unamuitaje?
Mwanangu hamjamzaa kwa mke.
Haujamzaa kwa Mungu. Naona wao wanangojea Mungu aoe ndiye azae. Yaani watu wa wapi hawa?
Hatari sana.
Mnangojea Mungu aoe ndiye azae. Nipe Qur'ani 18:50.
Bora
Yaani wanasema Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke.
1 2.
Soma hiyo.
Hiyo ni elimu nyingine msomaji.
Hey.
Yaani Mungu hawezi umba maji mpaka atafute matiri. Inasema hivi, Waislamu wana shida.
Hey.
18:50.
Ndio.
Inasema na kumbukeni tulipoambia malaika
Inasemaje? Kumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam.
msujudieni Adam, basi wakamsujudia wote isipokuwa Ibilisi.
Isipokuwa Ibilisi.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Twende. Aha.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake?
Je, Ibilisi, kumbe Ibilisi wa Waislamu ana nini?
Ako na kizazi.
Mkuja mtupe mke wake. Kama Mungu wenu hazai bila mke, Ibilisi wenu anazaa mke wake nani?
Hatari.
Hey, mwalimu, sasa tunauliza manabii ambao Mungu amewatuma.
Naam.
Musa, wewe unakubali ya kwamba Mungu anaweza kuwa na mwana? 32:18 Kumbukumbu ya Torati.
32:18 Kumbukumbu ya Torati, Deuteronomy.
Nabii mmoja anakataa Mungu hawezi kuwa na mwana. Ni nabii mmoja tu aliyeleta Uislamu, dini ya uongo, mtume wa uongo Muhammad. Huyo peke yake tu. Lakini manabii wengine hawana shida na Mungu kuwa na mwana. Soma andiko.
Kwa inasema 32 verse 18, hamkumbuki mwamba aliyekuzaa,
Hey, hamkumbuki mwamba aliyekuzaa
Mungu aliyekuzaa umemsahau, aliyekuzaa.
Mungu aliyefanyaje? Sasa wao wanasema Qurani peke yake ndio inasema Mungu hazai. Ndio nikakwambia tabu jana, hii Qurani ndio iko na matatizo, ndio imepoteza hawa. Hawa.
Sawa.
Musa ana shida, anasema Mungu anafanyaje?
Anazaa.
Hebu tumuulize Daudi 2:7 Zaburi.
Inasema nitaihubiri amri.
Inasemaje? Nitahubiri amri.
Bwana aliniambia, ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Bwana aliniambia. Hey, mimi nimefanyaje?
Nimekuzaa.
Lakini wao wanafikiria anazaa na mke. Wanafikiria Mungu wako na mke anazaa naye. Wewe Mungu hao wana unawazaa na mke gani? 1:18 Yakobo.
1:18 Yakobo
Mungu hana mke.
inasema kwa kupenda
Inasemaje? Kwa kupenda kwake mwenyewe.
kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Hey, kwa kumbe Mungu ametuzaa kwa neno la kweli.
La kweli.
Sasa mimi nawapa kibarua Waislamu, ili maneno yenu yawe ya kweli. Yesu si mwana wa Mungu. Tafuteni mashahidi wawili ama watatu wanaokataa Yesu si mwana wa Mungu.
Sio Muhammad peke yake.
Si Muhammad peke yake, watafute mwingine. Kama watakubali Muhammad peke yake, ushahidi wa Muhammad ni wa uongo.
Kabisa.
Mimi natafuta mashahidi watatu wanaokubali Yesu ni mwana wa nani?
Naam. Wa Mungu.
Wa Mungu. Wa kwanza tunamuuliza Yesu mwenyewe, tayari tushamuuliza.
Tushamuuliza.
Wanafunzi wake waliokuwa na yeye pamoja naye, 14:33 Mathayo.
14:3 Mathayo inasema hivi, hii ni witness.
Ndio.
Kesi kwa ICC inasema hivi. Nao waliokuwamo chomboni
Nao waliokuwa pamoja naye ndani ya chombo wakamsujudia wakisemaje?
wakamsujudia wakisema, hakika hakika wewe Yesu, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Hakika hakika wewe Yesu. Kumbe waliokuwa ndani ya chombo walisema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa kama waliokuwa pamoja na Yesu walisema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu hajawahi kataa. Akiitwa mwana wa Mungu anaitika. Mwalimu, tumuulize mtu mmoja Yesu alimponya.
Naam.
Yesu alimponya mtu mmoja alikuwa kipofu. Unaona eh? 9:35 Yohana.
Inasema walalia muda, inasema nao watu inasema Yohana, inasema hivi, itasoma kwa jina la Yesu, inasema wanalia muda, maana dakika wanafikiri kutumia 50.
Hey. Hey. 9:35. Hey. Kama kuna mtu mwadilifu na muda ni yeka hii.
Yesu akasikia kwamba ametoka nje ya sinagogi, na alipomwona alisema,
Naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
wewe mwamini mwana wa Mungu? Akasema, ni nani Bwana nipate kumwona na kumwamini?
Hey. Maliza.
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye, anayesema nawe ndiye
Hey. Umemuona? Hey. Ati kumbe yule kipofu aliamini mwana wa nani?
wa Mungu,
Na kumbe yule alikuwa anaongea na yeye ndiye mwana wa nani?
ndiye wa Mungu,
Na yule alikuwa anaongea naye ni nani?
ni Yesu wa Mungu.
Kumbe Yesu ndiye mwana wa yule kipofu akakubali. Mwalimu wangu, tunauliza mwingine aliyebatizwa, aliyebatizwa kabisa, alibatizwa na mtu anaitwa Filipo.
Naam.
Matendo ya Mitume 8:37.
Inasema hivi,
Yaani maandiko yote hamuonaji, mnavaa miwani ya bao na unasikia ati Biblia inasema, Biblia hii maandiko muonaji? Soma andiko.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako inawezekana.
Hey, ukiamini kwa moyo wako inawezekana.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba ni nani? Wa Mungu. Hiyo ndio imani ya kweli. Hii ingine ya kuvaa kanzu kanzu, hii ni imani bandia hii.
Ya kubandika
Hii ni imani bandia hii. Imani ya kweli ni kuamini Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Na ukiamini hivyo faida gani? 5:5 waraka wa kwanza wa Yohana.
Inasema hivi,
Anzia 4, na hiyo ndio imani yetu hiyo.
hii hawajui. 5:5 inasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Anzia 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda ulimwengu.
Huku ndiko kushindako ulimwengu.
Hiyo imani yetu, imani yetu.
Hiyo nini? Maliza imani yetu tusikie.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Hey. Kumbe yule anashinda ulimwengu ni yule aaminie Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Nyinyi Waislamu mkitaka kushinda shetani, aminini Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio imani yetu na ndiyo imani ya kweli. Faida yake, unapoamini hivyo utaingia kwenye paradiso ya Mungu. Mwalimu wangu, waraka wa kwanza Yohana 5:10.
Naam.
5:10. 5:10.
Inasema nimeipata, inasema yeye amwaminie mwana wa Mungu
Hey. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
anao ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini amemfanya Mungu kuwa mwongo,
Hey. Amemfanya Mungu kuwa mwongo.
kwa kuwa hakuamini ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Hey. Hakuamini huo ushuhuda ambaye Mungu amemshuhudia mwanawe.
Na huu ndio ushuhuda kwamba Mungu alitupa uzima milele.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu Alitupa uzima wa milele.
Na uzima huu umo katika mwanawe.
Hey, maliza.
Yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye na mwana wa Mungu
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Asiye na mwana wa Mungu hana nini?
hana uzima. Uzima, uzima.
Hana nini? Hana uzima. Kama mnataka uzima wa milele, muamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Waliodanganya Waislamu Mungu hana mwana ni akina nani? Qur'ani 72 aya yake ya kwanza mpaka 3.
Inasema,
Nyinyi mliotoa elimu na majini mkakubali.
sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Nini? Kundi moja la majini.
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Aha. Maliza. Maliza.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa,
Utukufu wa nani? Wa Mola wa majini.
Mola wa majini.
Mola wa majini. Majini wanasema utukufu wa Mola wetu.
Yeye
Kwa hivyo nyinyi mko na Mola wa majini. Tuende.
hakujifanyia mwana wala mke wala mwana,
Hakujifanyia mke wala. Kumbe majini ndio wanasema Mungu hana nini.
hana mke wala mwana.
Na hawa wanasemaje?
Mungu hana mke wala mwana.
Hawa walifundishwa na majini.
Lecture.
Ni majini waliwaletea hiyo elimu. Na Mola wa majini ni nani? Uko na asili ya majini?
Tutaitafuta iko kwenye, haiko hapa.
Ni ukurasa wa 105. Inasema mkubwa wa majini ni shetani. Kwa hivyo yule Mungu ambaye hana mwana ni shetani. Sasa mkuje mtuambie nyinyi mnafuata shetani ama Mungu wa kweli? Maana Mungu wa kweli alifanyaje? 3:16 Yohana.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
Ndiyo. Huyo ni Mungu wa kweli aliyependa ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe pekee, mwanawe pekee,
Akamtoa nani? Kumbe Mungu wa kweli alimtoa, lakini Mola wa majini hana nini?
mwanawe pekee. Hana mwana.
Sasa mkuje mtuambie, mnafuata Mola wa majini ama Mungu wa kweli? Muaminini Mola wa kweli aliye na mwana ambaye ni Yesu Kristo, na ukimwamini pia wewe unakuwa mwana wa Mungu. Mubarikiwe.
Haya, mwalimu ametumia dakika zake 15 pap, tunasimamisha, hakuna kuongeza wala kupunguza. Sasa hivi bila kwenda mbali kabisa, ni dakika 10 upande wa Kiislamu, Ustadh Abubakari, dakika 10 tunaangalia leo, tuko strict kabisa. Somo inasema, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Ndio somo siku ya leo. Sanitizer
Iko huku, wacha nikuletee.
iko, wacha walete sanitizer tutengeneze mambo mazingara. Mungu atatusaidia, hii maradhi itaondoka tu kwa muda usiokuwa mrefu. Aya, tujaanza kuwacha sanitizer kwanza ndio tuanze mambo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ndugu zetu, marafiki zetu wa karibu ambao kwamba bado hawajabahatika kupata imani ya Kiislamu ama neema ya Kiislamu, na waamkua kwa kusema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi daima. Kwa kweli leo mwalimu au walimu wa Kikristo wamechanganyikiwa kabisa, kwa maana wamejaribu kutoa vitabu hivi, kutoa vitabu vile. Mwalimu alitangulia hapa, Ustadh Sasaka, amesema nipatiwe andiko moja tu, mtu mwenye akili timamu amesema Yesu ni mwana wa Mungu, au mtu ambaye kwamba hana mapepo akasema Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini walimu wa Kikristo wamekuja hapa wakazunguka huku na kule, lakini kuzunguka huku na kule nilielewa matatizo yao tangu jana. Jana mada ilikuwa Yesu si Mungu. Kwa hivyo mada ya leo si Yesu si Mungu, si Qur'ani kitabu ya majini, wala si majini. Mada ya leo, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Kwanza kabisa Methali 18:17, haraka haraka teremka.
Kitabu ni Methali 18
17. Leo mwalimu Dasha kabisa, mwalimu anayesifika wa Kikristo ameshindwa kutamba katika uwanja wa vyombo vyake, kila kitu chake ameshindwa kutamba leo kutuonesha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Teremka.
18:17, kitabu ni cha Mithali, inasema hivi: ajitetea kwanza huonekana kuwa na haki.
Taratibu tu, ule taratibu tu tuelewe. Ajitetee kwanza uonekana na haki. Mtu anapojitetea kwanza Anaonekana ana haki,
Lakini jirani yake huja na kumchunguza.
lakini jirani yake, mimi nimekuja Abubakar kumchunguza huyu bwana, matatizo yake ni nini? 9:39 kitabu cha Yohana. Kuna shida ambayo kwamba anayo, wacha kidogo tu, naona kidogo shida hii kisha itakuwa ni heri sana. Teremka.
9 aya yake ni ya 39.
Ehe,
Kitabu ni Yohana, inasema hivi.
inasemaje?
Inasema 30 ni Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kuhukumu. Endelea.
ili wao wasioona waone,
Ndiyo, watu wasioona vipofu kama Tomaso wapate kuona.
nao waonao
Nao wanaoona kama Dasha na Onyango na walimu wa Kikristo.
wawe vipofu.
Kumbe Yesu amekuja kufanya hao watu wawe vipofu, hawaoni. Kwa nini hawaoni? Wanasema ya kwamba oh, Yesu ni mwana wa Mungu, sijui Yesu ni nani, lakini mimi nimemshangaa. Na leo nafurahi, amethibitisha wazi mbele ya mwalimu wake Onyango alipotangulia, alisema Qur'ani imesema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ama Mariamu ameletewa mtoto kutoka kwa Mungu. Mwalimu aliposimama, mwalimu wa pili akasema, jamani, Biblia imesema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Qur'ani na Waislamu wamekataa. Sasa tutaamini Onyango, tutaamini Dasha? Kwa hivyo kwanza kabisa sisi Waislamu ulimwenguni mzima tuna imani ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, kwa maana tayari Qur'ani amesema ikusema Yesu ni mwana wa Mungu. Wacha tumfundishe katika Biblia. Jamani, wewe Yesu, swala la wewe kuitwa mwana wa Mungu imekuletea shida mpaka ukapelekwa mahakamani kwa kuhani mkuu. Ulifanyaje kule kwa kuhani mkuu kule? 26:62 Mathayo.
26:62 kitabu ni cha Mathayo kinasema hivi 62.
Ndiyo. Ehe.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Hawa wanakushuhudia nini?
Tulia. Kuhani mkuu yuko mahakamani, ni kama vile jaji anamwapisha Yesu, sio alimwapisha na Taurati ama alimwapisha na Zaburi. Anamuuliza watu hawa wanakushuhudia nini? Hawa watu waliokuja hapa kuleta kesi kotini wanaleta ushahidi, ushahidi wao ni upi? Maliza.
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akaona hii ni jambo ambalo kwamba mimi si. Yesu akanyamaza. Teremka.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Sasa kumbe mahakamani kuna mashtaka ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Yesu yuko mahakamani kwa kuhani, anaapishwa kwa Mungu aliye hai, aseme ukweli kama yeye ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Teremka. Yesu akasemaje?
Sijui atasema uongo, acha tuone.
Ehe. Teremka mwanangu.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia, wewe Dasha na Onyango ndio mnasema nyinyi mimi ni mwana wa Mungu, lakini wewe umesema Dasha, lakini mimi Yesu ndiyo.
wewe umesema, lakini mimi nawaambieni, tangu sasa
Kuanzia leo katika uwanja huu wa Kingdom Seekers,
mtamuona mwana wa Mungu ni mwana wa Adamu.
rudia tena,
Mtamuona mwana wa Adamu,
tulia. Tangu sasa mtamuona mwana wa Adam. Kumbe kuanzia leo tunafaa kumjua Yesu kama mwana wa nani?
mwana wa Adamu.
Kumbe Yesu mwana wa Adamu bana. Sasa nyuma tumebabaisha huku na kule.
Yaani Yesu muongo.
Yaani Yesu amejiita mwana wa Adam. Je, huyu Yesu mama yake alikuwa anaitwaje au mama yake nani? Marko 6:3.
Kitabu ni Marko 6 aya yake ni 3.
Alhamdulillah, Qur'an wameelewa ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Teremka.
6:3 inasema,
Ndiyo.
huyu siye seremala,
Huyu si yule.
huyu si yule seremala mwana wa Mariam ndugu ya Yakobo,
Ndiyo. Ala, kumbe huyu Yesu ni mwana wa nani?
wa Mariam, wa Mungu.
Sio wa nani? Sasa Mariam mke wa Mungu.
Ndio balaa hiyo sasa.
Inna lillahi. Huyu si yule seremala mwana wa nani?
Wa Mariam, wa Mariamu.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani? Ndio Qur'ani ikasema huyu ndiyo Isa bin Maryam, ambayo kauli hii Wakristo wanaifanyia nini?
Shaka
Wanaifanyia shaka. Sasa ikiwa huyu Mariamu ndiye mama yake Yesu, babake Yesu tumtafute, kwa maana hakuna mtu hana baba duniani, japokuwa Yesu kazaliwa pasina baba, pasina mama, lakini kuna baba yake mlezi anaitwaje?
mlezi
1:45 Yohana.
1:45
1:45 Yohana
inasema 1:45, kitabu ni Yohana
inasemaje?
45 inasema hivi
Filipo.
Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda.
Ndiyo. 1:45 Yohana
1:45 inasema, Filipo akamuona Nathaniel akamwambia,
inasemaje? Maliza. Yeye.
tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Torati
Tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati. Kumbe Yesu habari zake hazikuanza katika Injili ama katika wanaita nini, good news, sijui habari njema. Kumbe habari zake za Yesu zilitabiriwa hata na Musa katika Taurati.
na manabii
Na pia manabii. Hebu rudia tena hapo, anza tena 45.
na manabii na manabii. 45 inasema, Filipo akamuona Nathaniel akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Ndiyo. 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 Nani? Tulia. Kumbe wakati wa Musa, kabla Yesu hajazaliwa, Musa alitabiri baba ya Yesu atakuwa nani? Atakuwa Yusufu.
Yusufu
Sasa wewe kuja kutuambia mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, unatushangaza kwa maana aliyetabiri sio mimi. Ilitabiriwa katika Taurati ya kwamba Yesu mwana wa nani?
wa Yusufu.
Kumbe Yesu mwana wa Yusufu sio wa Mungu. Sasa ukisema Yesu mwana wa Mungu, akasema ya kwamba Muhammadi ama Waislamu walikuwa hawana elimu. Waislamu walikuwa hawana elimu. Akasema Muhammad alikuwa hajui kusoma. Sasa aliyekuwa hajui kusoma namba 1 kabla ya Yesu alikuwa ni nani huyo? 7:14 Yohana. Kabla ya Muhammad nani? 7:14 Yohana.
7:14 Yohana Mtakatifu inasema hivi 7:14, hata ikawa katika sikukuu Yesu akakaa kuingia hekaluni akafundisha.
Inasemaje? Ndiyo. Yesu akakwea kuingia hekaluni akafundisha. Teremka.
Wayahudi wakastaajabu, wakasema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Wakasemaje? Huyu Yesu anafundisha mambo ya ajabu, lakini tukumuona akienda shule, amepataje elimu hii? Kumbe hata Yesu hakusoma, lakini alifundisha mambo ya Mungu. Muhammad naye hakusoma, lakini mambo ya Mungu alifundisha. 53:3 Qur'ani, Kezebana Arabihe.
53.
Mwenyezi Mungu anasema wama antiku anil hawa in huwa illa wahyuha. Hakusema Muhammad kwa matamanio ya nafsi yake, ila kila alichosema ni ufunuo. Ilikuwa ni ufunuo, alikuwa anazungumza Muhammad ufunuo. Teremka.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Ila
Haya hakuwa haya anayosema, ila ni wahi ufunuo uliofunuliwa kwake.
ndiyo.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Nani? Tulio Muhammad kafundishwa na malaika mwenye nguvu na mwenye uwezo.
mwenye uwezo. Na ni yeye huyu Jibril.
Malaika Gabriel akamfundisha Muhammad. Hakwenda shule, lakini Muhammad anajua kusoma na akajua kuandika pia vile vile. Yesu hakwenda shule, akafundishwa na Gabrieli, akajua kusoma na kuandika. Lakini Yesu si mwana wa Mungu. Hebu tuulize, ikiwa nyinyi wa Kristo mnasema kuna uzima, kuna wokovu wa kumwamini mwana, je, Mathayo 1:1 vipi hali yake? Hapo mnasemaje? Mathayo 1:1, teremka.
Kitabu ni cha Mathayo.
1:1 inasemaje?
Mathayo aya yake ya 1:1 inasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Ndiyo. Tulie taratibu taratibu, tuchukue muda wako msomaji, taratibu tu.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Asante. Ndiyo. Tulia. Yesu, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa nani?
Wa Daudi.
Mbona mtuambii tukiamini mwana wa Daudi tutapata uzima wa milele? Mnatuambia tu mwana wa Mungu. Mwana wa Daudi umemwacha wapi? Mwana wa Mariamu umemwacha wapi? Teremka.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Tulia. Kumbe Yesu, jamani, maandiko yameelezea. Jamani, tunaangalia sasa hivi duniani magonjwa mengi yamejitokeza, hali ya hatari sasa hivi kuna corona kule India tunasikia sijui F4, watu walikufa kukufa. Yaani mtu anakufa na anachomwa hapo hapo, mtu anakufa anazikwa hapo hapo. Tukiangalia Afrika pia kadhalika, leo tukiangalia watu wamepoteza kazi, watu wana shida kutokana na haya magonjwa ya corona. Lakini haya magonjwa ya corona yanachangiwa na madhambi yetu, na katika madhambi ambayo kama Mungu anakasirika nayo ni kumwambia Mungu amezaa, kumpatia sifa ya uzazi. Mwenyezi Mungu anakasirika. 19:88 Qur'an 88. Imeisha.
19:88.
Oh, nipigia baba. Wacha tuheshimu mkutano, najua hapo kuna mwenyekiti.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunasubiri. Japokuwa natoka mapema lakini mwalimu yuko hapa, lakini kuanzia kesho saa 10 kamili tuko kwenye kiwanja hii. Lazima watu wasilimu, tunataka watu wako Waislamu, si mambo ya kuimbiwa tu na kutolewa na ushuhuda na sadaka.
Aya, tumemaliza upande ya 10 upande kwetu, 10 upande wa pili ule. Sasa tunaingia upande wa maswali. Kuuliza swali ni dakika 3, kujibiwa dakika 5. Kuuliza swali dakika 3, kujibiwa dakika 5. Kwa hivyo kwa upande wa Kiislamu tunatarajia swali upande huo. Swali ni dakika 3, kujibiwa ni dakika 5.
Haya, na msikize swali vizuri, maana nyinyi mkiuliza swali huwa hamjibu, mnakuja kurukaruka hapo. Ho Waislamu, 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 Waislamu. Swali muisikize kwa makini sana. Tunavyoelewa sisi wote hapa ni wanaume na tumeoa. Tunajua kabisa kati ya baba na mama ni nani anamjua mtoto zaidi. Bila shaka ni mama. Unaweza kuwa unalea mtoto kumbe ni wa jirani, si wako. Lakini mama anajua kabisa huyu mtoto babake ni fulani. Lakini sisi wazee hatuwezi kujua. Wewe waweza kuwa ulienda safari, jirani akafanya mambo yake huko, unalea mtoto wa jirani pasina kujulikana, wewe una habari, lakini mama anajua baba ya mtoto ni nani. Swali nauliza sasa, mapasta sikizeni swali. Ni wapi katika Biblia Mariamu aliwahi kumwambia Yesu babako ni Mungu? Narudia tena. Onyango, sikia swali wewe. Tunayejua, anayejua mtoto ni mama, sio baba. Unaweza kumlea mtoto wa jirani pasina kujua. Sasa swali yangu nauliza, kama mna claim kwamba Yesu mwana wa Mungu, swali katika Biblia from Genesis to Revelation, wapi Mariamu alimwambia Yesu, wewe Yesu babako ni Mungu? Nishamaliza, muda wangu bado. 4:1 Mathayo, twende.
Kitabu ni Mathayo
Yaani swali yangu nishauliza, nishamaliza. Wapi Mariamu alimwambia Yesu babako ni Mungu? Kwa maana tunajua kina mama ndio wanajua watoto zaidi. Unaweza kuwa unalea mtoto wa jirani yako kumbe huna habari. Twende.
4:1.
Hey.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Yeah. Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Maliza.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Hey. Huyu mjaribu ni nani?
Ibilisi
Kumbe shetani anaamini Yesu mwana wa nani?
wa Mungu,
Na ndio maana pia Wakristo wanaamini Yesu mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Kumbe imani ya Ibilisi ni Wakristo ni ngapi?
Moja hiyo.
72:1 Qur'ani. Twende.
72.
Akasema Qur'ani kitabu cha majini na Mungu wa Uislamu wa majini, na majini wameamini Mungu ana mtoto kweli. Wale walioamini wakasema Mungu ajifanyia mtoto, lakini majini wa Kristo wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, na ushahidi niko naye. Twende.
Sema imefunguliwa kwangu
Hey. Aha. Imefunuliwa.
imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lisikia Kurani likisema, hakika tumesikia Kurani ya ajabu
Aha. Nini? Hey. Ilisikia Qur'ani likasema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini wala tutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Asante. Tumefanyaje? Maliza. Twende.
Na hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Hey. Twende. Wala kumbe majini waliposikia Qur'ani wakasema Mungu hana nani?
Hana mwana,
Mungu hana nani?
hana mwana
Kwa hivyo hao ni majini waliosikia mafundisho ya nini na wakawa dini gani?
ya Qur'ani. Waislamu.
Sasa tusikie majini wa Kristo wanasema namna gani? 3:11 kitabu cha Marko.
3:11, kitabu ni cha Marko
Hii andiko sinipasa ameitumia na mwekea sawa tu. Sasa je, majini wa Kristo wanasemaje?
3:11
Twende.
inasema, Na pepo wachafu
Na Yaani ukisikia pepo wachafu ni majini wabaya, ndio
kila walipomwona walianguka mbele yake,
walipomuona alianguka mbele yake.
wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Ehe. Kumbe mapepo wachafu, majini wabaya, Wakristo wanaamini Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Wakristo wanaamini Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe majini wa Kristo na Wakristo imani yao ni ngapi?
Moja.
Swali nishauliza, narudia tena ifahamike. Wapi Mariamu alimwambia Yesu babako ni Mungu? Kwa maana tunajua kati ya baba na mama anayejua mtoto babake ni nani? Ni mama. Haya.
Haya, swali imeulizwa kwa njia ya utaalamu na itajibiwa vile vile kwa njia ya utaalamu. Mwalimu Ndasha.
Haya, hawa watu jahazi ya ala inaendelea kuzama, maana hata swali kuuliza tena matatizo. Hivi wewe Sasaka, uko na mama, mama yako alikuja akakwambia baba yako ni huyu, ama ulimjua? Sasa toa andiko, Yesu amewahi kuuliza Mariamu, baba yako nani? Ndio ambiwe baba yako ni Mungu. Yesu hajauliza swali kama hiyo, ndio ambiwe. Hata mimi mwenyewe Dasha sijawahi kwenda kuuliza mama yangu baba yangu ni nani, si ninamjua?
Kabisa.
Ama wewe ulizaliwa nje ndio ukauliza?
Tena Yesu angeuliza maana mwalimu, malaika alikuwa ashaambia Mariamu ataitwa mwana wa aliye juu, alikuwa ashaambiwa kitambo.
Hata Yesu anauliza aje na anajua baba yake. Hebu nipe 8:54 Yohana. Yesu anajua baba yake. Sikia Yesu akiongea hapo.
Ni kama mtu aulize rais wa Kenya ni nani, unashindwa anaishi wapi?
Yesu anajua baba yake, hajauliza. Sasa anauliza na anajua.
8:54 inasema Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe
8:54. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, anitukuzae ni Baba yangu
utukufu wangu si kitu, anitukuzae ni Baba yangu ambaye ninyi mwasema kuwa
ambaye nyinyi mwasema kuwa ni Mungu wenu.
ni Mungu wenu.
Kwa hivyo Mungu wetu ndiye baba ya nani?
Ya Yesu.
Sasa nataka tena aambiwe na anajua. Hiyo ni swali gani unauliza? Hata wapi Mariamu alikwambia baba yako ni Mungu? Anaambiwa na anajua. Hiyo si swali, enda ukauliza kwa msikiti hiyo. Alafu anakuja anasema hata Yesu alipelekwa mahakamani. Ni huyo Abubakar anasema hata Yesu alipelekwa mahakamani akakataa yeye si mwana wa Mungu. Sasa mimi nauliza, waliompeleka mahakamani walikuwa wanampeleka mahakamani kwa nini? 19:7 Yohana. Yaani Biblia mnasoma kinyuma nyuma.
Na reverse
Ati watu wakuwe Waislamu. Wakuwe Waislamu kwa hiyo pia. Hii mnaosoma nao maandiko.
hii ya janja janja hii.
Soma andiko hiyo.
Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria,
Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo Yesu anastahili kufa.
na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu.
Kumbe walimpeleka mahakamani kwa sababu alijifanya nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa tena aende huko akakatae, aende tena mahakamani akatae. Lakini kwa sababu Kiswahili ndio inawasumbua, wacha niwape Kiswahili telezi kidogo. Marko 14:62.
Hata ndio hapo nilikuwa nakimbia. Inasema hivi,
Maana hawajui mimi nikikuuliza wewe Onyango, nikuulize wewe ndio Onyango, uniambie nimesema, nikuanguka nimeanguka ama nimepata?
Si umepata?
Sasa hawa wapi hapa? Yesu anaulizwa, wewe ndiye mwana wa Mungu? Anasema umesema, umepita. Lakini kwa sababu hiyo hamjui, wacha niwape ingine rahisi. Soma. Hey.
Kisha kuhani mkuu akasimama kati akamuuliza Yesu akisema, je, hujibu neno au anakushuhudia nini?
Aha. Ujibu neno. Maliza.
Lakini akanyamaza wala hakujibu neno.
Aha.
Kuhani mkuu akamuuliza tena, kama wewe ndio Kristo mwana wake mtukufu?
Hey. Wewe ndiye Kristo mwana wake mtukufu.
Yesu akasema, mimi ndiye.
Yesu akasema, hiyo ndio rahisi sasa umejua. Mimi ndiye. Wewe umesema ndio maana yake. Tena wanakubali ni mwana wa Adamu, lakini hawakubali ni mwana wa Mungu.
Naam.
Ni kama ukubali bread ukatae mkate.
Na ukubali mkate.
16:13 Mathayo. Kubali zote.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akisema, watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Hey. Aha. Hey. Kumbe Yesu anasema, anauliza swali, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni?
Nani?
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Adamu, lakini swali inaulizwa, huyo mwana wa Adamu ni nani? Soma hapo 16.
16 Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema, kumbe mwana wa Mungu ndiye.
wewe ndiwe Kristo, Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hey. Kumbe mwana wa Adamu ndiye mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa wanataka waitwe mwana wa Adamu, lakini asiitwe mwana wa nani?
Kama ni binadamu na niko echi. Yeye ni binadamu na ni sadaka.
Sasa wao wanataka aitwe mwana wa Adamu, lakini asiitwe mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini mwana wa Adamu ndiye mwana wa nani?
Wa Mungu.
Endeni mkaandike Biblia yenu ambaye mwana wa Adamu si mwana wa Mungu. Lakini hiyo Marko 1:1.
Anacheka anasema ndo hii leo tutakuja kesho kweli.
Si unaona vile walichelewa?
Tukadanganya miguu inauma. Wacha tusome Marko 1:1.
1:1 Marko.
Mwanzo
Tena hiyo Marko alisema hakuna mahali majini ama mapepo waliamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Walimuita. Tuko pamoja eh?
Tuko pamoja.
Hawakuamini. Kama wangeamini wangebatizwa. Sasa kuja utoa mahali mapepo walibatizwa. Hata majini wanajua wewe unaitwa Sasaka.
Tena hawakukiri.
Wanajua. Wanajua wewe unaitwa Sasaka. Kwani hawajui hiyo? Wameanguka mtihani, si anaitwa Sasaka?
Anaitwa Sasaka.
Kwani majini hao si wanajua Mungu ni mmoja?
Si wanajua Yakobo 2:19 wanajua.
Sasa ni Waislamu. Soma andiko.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo.
Mwanzo wa Injili ya nani?
Yesu Kristo. Mwana wa Mungu.
Sasa mnataka maandiko mengine gani tuwasomee kama hiyo? Mnavaa miwani ya bao wa mwenyekiti.
Aya, swali ndio hiyo pia imejibiwa kwa njia ya kitaalamu, lakini hapa tutapeana dakika 2 kwa muulizaji. Ameridhika ama Onyango?
Ni hivyo tu.
Ameridhika ama hajaridhika?
Huyu Huyu akubali huyo.
Sababu ni muulizaji.
Yaani swali yangu ilikuwa nyepesi sana, lakini kwa sababu haina majibu akakuja kuniuliza mimi, je, wewe Sasaka ulimuuliza mama yako babako ni nani? Mama alinifundisha kabla ya kuuliza, alikuwa akinionyesha, baba akiingia naambia baba, baba. Kwa hivyo mama akanionyesha huyu ndio baba. Swali nauliza, wapi Mariamu alimwambia Yesu baba yako ni Mungu? Mara ngapi tumeona kwa news, kwa TV, we baba analea mtoto kumbe si wake, mwisho anaenda DNA anakutikana kumbe unalea mtoto ambaye si wako. Kwa hivyo anayejua mtoto ni mama. Swali, wapi katika Biblia Mariamu alimwambia Yesu, wewe Yesu babako ni Mungu? Hii haina jibu, haitajibika wala mpaka siku ya kiyama mtatafuta majibu itaisha, hakuna. Je, Yesu wewe mwana wa Mungu? 1:49 Yohana, twende.
1:49.
Muda wangu bado upo wewe.
1:49 Yohana inasema.
Yesu asemaje? Amesema Yesu mwana wa Mungu si mwana wa Adamu. Acha Yesu aongee mwenyewe. Twende.
Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu,
Ndio. Rabi, Hii swali kaulizwa Yesu direct. You Jesus, are you the son of God? Sio wewe pastor umsemee, waje Yesu aseme. Ndio.
ndiwe mfalme wa Israeli?
Ndiwe mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu swali akasema,
kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mti, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
kwa nini? Twende. Hata wengine kusema Yesu ni Mungu utaona tu. Ndio.
Akamwambia, amini amini nawaambia,
Yesu akasema, amin amin, mimi Yesu nawaambia,
mtaziona mbingu zimefunguka
mtaona mbingu zimefunguka.
na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu,
Na alikuwa ameuliza kama yeye ni mwana wa nani?
wa mwana
Alikuwa ameuliza kama yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Akasema yeye ni mwana wa, aliyejibu ni mimi ama Yesu?
Adamu. Ni Yesu mwenyewe.
Pastor, ushindwe katika jina langu.
Haya, tumesikia alivyosema, lakini Ayubu 38:3.
Ayubu 38:3 haraka haraka kidogo inasemaje?
Inasema, basi sasa jifunge viuno kama mwanaume, kwa maana nitakuuliza neno, niambie.
Basi sasa jifunge kiuno, alafu ndio nawe njoo uliza.
Sasa ndio dakika 3. Mwalimu wangu.
Labeki
Mathayo 3:17.
3:17 kitabu cha Mathayo
Mimi najenga hoja alafu sasa yako kuja ujibu. Unajua Waislamu umekuwa balaa. Naambiwa hivi unakuja makana.
inasema
Ngoja. Umeambiwa na Ndacha kwamba wakati gani Yesu akauliza mama yake wapi baba yangu? Hiyo haipo. So swali kungekuwa na tatanishi kama kulikuwa na swali kama hiyo ibuka katika Biblia. Lakini swali kama ile hailikuibuka. Yesu akajiuliza wapi baba yangu? Akauliza nani? Inasemaje?
3:17 Mathayo inasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye mbinguni.
Inasema natazama. Ehe. Huyu nani? Ehe. Ehe. Ninayependezwa na sauti ilitoka wapi? Haya, Qurani 19:19.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Akasema hakika mimi ili nikupende nani?
Mwana mtakatifu.
Na pale sauti iliyotoka juu mbinguni ilisema nini?
Ilisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ehe. 3:45 baruani Qurani.
3:45 Baruani Qur'ani tafsiri.
Usikie wenye nauliza swali, usije ukanijibu maragwe. Mimi nauliza mahindi, kuja unipe mahindi.
Pale pale malaika, pale pale waliposema malaika, ee Mariam, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria mwana kwa neno litokalo kwake.
Aha. Mariam. Aha. Aha.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Huyu mwana jina lake ni Masihi mwana wa Mariamu. Aha.
Mwenye heshima katika dunia na akhera,
Huyu Mariamu, huyu Masihi atakuwa na heshima katika duniani na ahera.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na miongoni waliopelekwa mbele za Mwenyezi Mungu. Swali langu kipengele A, sadaka. Huyu mwana wa Qur'ani 19:19 aliyobashiriwa Mariamu alitolewa wapi? Kipengele B, huyu mwana ambaye atakuwa na heshima ahera atakuwa nani?
Hiyo ikijibiwa.
Yaani leo hakuna kuongeza wala kupunguza. Walimu Ustadh Abubakari, jibu swali kwa dakika 5, alafu kesho tunakuja mapema. Mada ni Yesu kufa na kufufuka, mada ya kesho. Kwa hivyo jibu swali Ustadh walimu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wewe ulimtaka Sasaka au unataka kujibiwa swali? Kwa maana wewe uko kwenye swali lakini unasema wewe Sasaka. Sasa nimekuja Abubakar Tingisa mwenyewe. Amesema swali lake lina vipengele A na B. Msiba. Sasa akauliza katika kipengele A. Katika kipengele A akauliza, je, andiko linasemaje kwanza? 19:19 Qur'ani. Teremka.
19 19 kitabu
Huyu mwana ambaye kwamba atakuwa na heshima duniani na ahera ni Yesu bwana. Kwa hivyo mimi sioni haja ukwende mbali. Umeelewa eh? Hapo na kutoa shaka, huyo ni Yesu. Mwana wa Mariamu ana heshima hapa duniani na kule mbinguni. Teremka.
inasema, na nafurahi wanaamini andiko hili.
Ndiyo. Amekubali.
Kwa hivyo ni haya. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa kipengele A sijaelewa aliuliza vipi, lakini kipengele B nimemjibu. Kipengele A uko ndakaje? Nasema hivi, mimi siongei na walevi. Unaona bana, naongea na watu wako soba. Wewe kama unasikia kunywa tano unateremka bondeni huko bana. Hapo unaachia watu wenye akili timamu. Kwa hivyo swali lake nimeweza kuliweka sawa kabisa ya kwamba huyo ambaye kwamba na huyo ambaye kwamba ni mwana wa nani, huyo ambaye kwamba anazungumziwa ni mwana wa nani? 19:31 tafutie pale. Huyu ndio Isa mwana wa Mariam ambaye Wakristo wanaifanyia shaka.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayofufuliwa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Ndiyo. Na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Maliza.
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Ndiyo.
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Ndiyo. Hii ndio ukweli mtupu ambao kwamba Wakristo wanaifanyia shaka.
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto, ametakasika.
Ndiyo. Ndiyo.
Anapolitaka jambo
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika na anapohitaji kufanya jambo
basi uliambia tu kuwa, nalo linakuwa.
nalo basi yeye uliambia kuwa nalo likawa. Mwenyezi Mungu alisema Mariamu pata mimba, Mariamu akapata mimba pasina ku. Kwa hiyo unapata kuona ya kwamba Yesu huyo ambaye kwamba Qur'an imezungumza habari zake atakuwa na heshima katika mbingu na katika dunia ni Yesu, jambo la kwanza. Jambo la pili, huyo ni mwana wa Mariamu. Qur'an imezungumza huyu ndio Yesu mwana wa Mariamu. Wadwa, usaridhika au bado?
Baada dakika moja. Dakika moja Bakari.
Sasa tunapata kuona ya kwamba Yesu si Mungu na hawezi kuwa Mungu. Na ikiwa wewe unashikilia Yesu ni Mungu, ni imani ya kina nani? Marko 3:11.
3 mwana wa Mungu, yani 3:11.
Ndiyo.
Marko
3:11. Umepata?
3:11 kitabu ni Marko, inasema hivi: na pepo wachafu kila walipomuona, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Na pepo wachafu. Ndiyo. Mbele yake wakisemaje? Pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakisema wewe ndio mwana wa Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote ambaye kwamba ana akili timamu ama hana pepo aliyemwita Yesu mwana wa Mungu. Watu wenye pepo ndio walimwita Yesu mwana wa Mungu na watu wasiokuwa na akili. Lakini watu wenye akili na watu wenye kutaka kurithi uzima wa milele wanapata habari hizi wapi? Waebrania 3:1. Waebrania 3:1. Watu wenye kutaka kurithi uzima wa mbinguni kama Waislamu vile wanasemaje? Mekwisha? Haya. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naona kijana ana hamu sana, usikose kumpa swali.
Aya, atauliza swali ndani ya mada ya kesho. Yesu alikufa na kufufuka, ndio somo ya kesho, utauliza swali ndani ya somo. Lakini siku zote tunasema aliyeuliza swali lazima tumuulize, je, umeridhika ama hujaridhika? Karibu. Hii swali umeridhika ama bado? Karibu.
Si nilijua tu Abubakar atakuja kubabanya babanya hapa maandiko hapa. Abubakar wewe ni hatari sana. Lakini alhamdulillah utakuwa Mkristo mzuri. Mwalimu wangu, imani yangu ni gani?
Naam.
Iliyo thabiti.
Naam.
Yohana, waraka wa Yohana ya kwanza 1, waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Soma.
5:4 barua za Yohana wa kwanza inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu, ndio hiyo, kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda ulimwengu,
Ni dakika mbili peke yake. Hivyo nasemaje? 5:4. Ushinde ulimwengu. Huku sikiza Abubakar, huku ndiko kushinda ulimwengu.
hiyo imani yetu.
Hiyo ndiyo imani yetu.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Swali, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Nani? Nani? Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Kumbe kushinda ulimwengu lazima uamini nini?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Lakini hawa mabwana wamekataa kuwa Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Wameongozwa na nani? Korani 72:1. Yaani hiyo ndio mwongozo ambayo hamwezi kubali kabisa. Hamwezi kubali kabisa kwa Yesu ni mwana wa Mungu. Mnaongozwa na nani? Soma.
Ticha ndio huyu hapa.
Mwalimu ndio huyo.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeiamini.
Sema. Nini? Nikasemaje? Hakika inafanya nini? Wakaamini nini?
Wakaamini Qur'ani.
14.
14 anasema hawa ni majini wanasema.
Wamajini wanasema
Majini wanasema nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka, wanaokataa,
nasi majini walio wakisilimu wanakuwa dini gani?
wanakuwa Waislamu.
Sasa hao ndio wanasema Mungu hakuwa na mwana. Sasa wewe ukifuata majini basi utakuwa inna lillahi hatari.
Wa inna ilaihi rajiun.
Asante sana. Na hiyo ndio kauli, kushinda ulimwengu ni kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na hakuna kinyume cha hayo.
Aya, asante sana kwa walimu wote ambao umefundisha na wale watu vile vile wamesimama, wamesikiza, wameona yale walimu wamesema na yale vitabu imesomwa. Sasa wewe ukifika nyumbani ndio utakuwa ni mwenye kutafakari. Kwa hivyo Mungu akipenda, na kesho tutafika mapema kabisa ili tupate kuendelea na mkutano wetu. Kwa hivyo ustadi, kwa upande mwingine naomba mkuje mfanye dua ili nasi tufanye dua alafu tufunge mkutano. Abu nani atafanya dua mara moja haraka haraka, pia ndugu yetu aingie. Dua ya maagano inshallah, mkutano wa amani huwa inatakiwa namna hiyo. Kwa hivyo fanyeni subra, ndugu atoe dua, mwalimu pia huko atoe dua, tufunge mkutano kwa sababu ni amani.
Naam, alhamdulillah. Kwanza nashukuru kwa mkutano ambao umeanza salama tukamaliza salama. Shukrani na utukufu unastahili Mwenyezi Mungu kwa rehema yake.